Bila shaka haujambo mwana SnS popote pale ulipo, ni wakati mwingine tena kwenye GPS Geopolitics Analysis inayokujia hapa SnS, tukiangalia matukio makubwa ambayo yametokea duniani. Mimi naitwa Frederick Bundala Skywalker, nipo na DJ Sma, Henry Mwinuka pamoja na Ali Masubi. Henry, tulikumiss bana last time, jukumu mengi ndugu yangu.
Yeah. Kulikuwa kuna mambo ya kifamilia kidogo, unajua.
Au lenda Njombe hiyo baridi likoje?
Nilienda Njombe. Si unaona rangi yangu mzee? Siku mbili tu. Nimerudi kila mtu ananiambia, "Mbona kama najua ni mweusi fulani lakini umezidi kidogo.
E bana, Njombe kuna baridi.
It's too cold yani."
Kambako.
Unajua bwana kule ni kwetu, lakini ndugu yangu I can tell you, mwezi wa sita sijui wale wanaokaa zaidi kule, ndugu zangu wa kule wao wamezoea zoea, lakini kwa sisi ambao tumezamia zamia mijini bwana huku da.
Hapazoeleki. Mwinuka ni watu wa Njombe.
Ni watu wa Njombe, yes, lakini wapo wana asili ya Ungoni kidogo pia, wengine wanaenda deep, wengine wameenda mpaka Mwanza, Tanga.
Yeah, mi Mwinuka niko nahisi jina la Kisukuma pia.
Yes. Wapo Wasukuma ambao mababu walizamia huko. Wapo Tanga pia kwenye mikonge kule walikuwepo. Watu wanasema hao Wasambaa, lakini sisi tukiwaona tunasema hapana. Kwa hiyo kipindi hicho those days mababu walikuwa wana spread, lakini basically ni watu wa Njombe, lakini ukichimbua sana deep utatokea kwa Zulu Natal.
Yeah.
Ah,
Ukichimbua sana sasa huko, ukienda tu deep kwa maana ya
Ehe.
karne kadhaa.
generations, kipindi kile cha ile nini Ngoni migration zile.
Great Ngoni Migration. Kina Mpepo, kulikuwa kuna Mpepo Ngoni hapo.
Kwa hiyo tulipata, unajua watu wengi tu wa Tanzania tufuatilii Sky, lakini ukifuatilia ancestry yako unaweza ukashangaa. Ndio maana kuna watu wanasema bwana, hii Afrika unajua ni ndugu, kwa sababu unakuta mababu babu fulani walitokaga, wengine Ethiopia, wengine Sudan.
Ni ndugu.
Yeah.
Those, yani kipindi hicho hakuna mipaka ya Berlin. Kwa hiyo ukienda huko sana unakuta hivyo, lakini basically ni watu wa Njombe, Wabena wapo imechanganyika.
Unaweza ukakuta Ali ni Mnigeria huyu
Na ndio maana ukija kwenye ile
au Msenegali wewe.
ukija kwenye nadharia ile ya Kiswahili ni asili yake ni ipi? Nadharia ambayo je ni Kiarabu?
Yes.
Je ni labda kimetokana na kimetengenezwa na Kihindi? Nadharia ambayo ina nguvu sana ni Kibantu.
Yes.
Ya kwamba Kiswahili ni Kibantu, imetokana na ndio maana makabila sijui Usukuma, sijui Kihehe, yani kuna Wamasai wanatoka nadhani, ila makabila mengine yanakuwa yanaitwa kwamba makabila ya Kibantu.
Wa Masai,
Yeah.
Hata wakiangalia ule utengenezaji wa kisarufi, sentensi zinavyotengenezwa, ndo Kiswahili kinaendana mule mule. Kwa hiyo Waswahili wenyewe asili ambao wanaipa sana ni Kibantu, lakini kuna makabila ambayo yanakuwa hayaingii kwenye Kibantu kama hivyo mmesema Wamasai, kuna wale wana ile sauti Wahadzabe, wale wana sauti ile ile inakuwa
Bantu people. Wakenya wana rocks sijui wanaitwa.
inakuwa haingii ile, lakini kuna inaenda hivyo
Ndio maana Masai anaweza kusema yeye ni Masai unamkuta Kenya, lakini wewe ukimwangalia mbona hata Bongo.
Kama kumbukumbu
mpaka Zambia kuna lugha za kinanili
Yaani hakuna, lakini ni nani tu.
mi kama kumbukumbu zangu ziko sahihi, nakumbuka wakati tunasoma waligawaga makabila ya Kiafrika kama sikosei, nani, kuna Bantus, kuna Nilotes na Cushites.
Nilotes, Kushat.
Alafu kila kitu kuna River Lake Nilotes, kuna Bantus wa aina fulani. Kwa hiyo ndani yake sasa ndo wamegawanyika, na kama kumbukumbu zangu makini tumesoma back then primary, Kiswahili ni muunganiko wa lugha tatu. Kuna Kibantu ambayo it's almost 50%, kuna Kiarabu ambayo nadhani it's 40%, alafu kuna Kiportuguese ambayo it was 5 or 10%, na kuna yes, you remember that, eh?
Na Kijerumani pia. Kama
Yeah.
Na Kijerumani kuna maneno.
shule.
Yes, yeah.
Meza ni Kiportuguese, ni Kireno, neno meza.
Meza, yes.
Yeah.
Sio, yeah.
Kwa hiyo kwa sababu hata ukirudi katika nyakati tofauti za watawala, kuna watawala wa Kiportugizi walikujaga kuanzia ile 16th century ile kabla Berlin ni juzi tu hapa.
Yeah. Yes.
Kuna wengine walikuja zamani ambao mchele tuliletewa kutoka kule Fort Jesus Mombasa, ukiambia ile ilikuwa ni siege ya ki
Kireno, Wareno, Wahindi pia wamo.
Wareno.
Wareno. Umeona?
So umeongea hivyo, ni jana nilikuwa Bagamoyo, nipeleka binti yangu kufanya mtihani, si unajua anakaribia kumaliza
Bagamoyo nilikuwa na yes.
Ndio.
la saba, ingie form 1 pia.
Okay.
So tukaenda Old Fort pia wanayo kule Ngome Kongwe.
Yes. Msalabani pale hivi opposite.
Ehe, kuna mwelekezaji alikuwa na story nzuri sana pale. He was really good kuelezea.
Nikasema da ibana, hii story unajua shule hatujaambiwa hii. Yaani shuleni tulikuwa tunaambiwa ili ujibu mtihani, lakini sio sensational ile usikitike na nini.
Sio,
Nasema I think in the future inabidi tufanye jambo kuelezea ukoloni na madhara yake, yani like step by step.
Yeah. Na madhara yake.
Na historia zake
Historia ya ukoloni sio kujifunza uende ukajibia mtihani, ili kuelewa tu ukoloni ulivyokuwa
Kuelewa, yes.
Yes.
mbaya.
Na ukoloni ukitaka ueleweke vizuri inabidi uanzie kwenye mfumo wa dunia kwamba kitu gani kilipelekea kukawa kuna ukoloni, ambao dunia inatoka kwenye feudalism ikaingia mercantilism.
Yeah. Yeah.
Sasa dunia ilivyo, hasa kule Europe walipoingia kwenye mfumo wa uchumi wa mercantilism, ule uchumi ambao ni wa kununua, ulikuwa unaendeshwa na silver, wanafanya biashara, wanazunguruka, ikaja ikatokea tunasema industrial revolution, mapinduzi ya viwanda.
Yeah.
Yale mapinduzi ya viwanda sasa karne ya 18 ndio yakaja yakapelekea uhitaji mkubwa sana wa kuweza kupata
Malighafi. Yeah.
na manpower.
malighafi, lakini manpower pia ilikuwa inahitajika. Sasa unaenda kupata wapi? Ndo hapo sasa wakaanza kwanza, wakatuma explorers wale ambao kazi yao ilikuwa kwenda kuangalia tu wale kina Livingstone sijui kina nani wale, sasa ndo wakapita Afrika nzima wakafanya kazi yao, lakini pia missionaries umeona baadaye hapo wanaiandaa sasa bara la Afrika.
Yeah.
Kwa hiyo ni historia ambayo ni nzuri kama ulivyosema, siku tukija tuka
Yeah, jamaa alisimulia story kwamba wale watumwa walikuwa wanatolewa kwenye mikoa mbalimbali wanaletwa Bagamoyo. So ile historia tunaelewa kwamba ni kubwaga moyo, at least umefika.
Yes. Yes.
So anasema wale walikuwa wanamiliki watumwa ambao of course walikuwa ni Waafrika pia, kwa ajili ya kuuzia Waarabu na vingine, unaona ilikuwa wanawekea mark watumwa, kama wao wanakata sikio au wanakata alama fulani ambazo ziko aggressive sana, ama nakukata kidole.
Ah. Alama ambayo haifutiki yani. Anakuchoma na moto zile, yes.
Ehe, so you can see jinsi ambavyo binadamu alivyokuwa anatreatiwa kama just an item au kama ng'ombe au kama mbuzi.
na yeah.
Na mimi binafsi na prefer historia hiyo kwa sababu yule karithishwa na mwenzie na mwenzio, ina chain ambayo inaenda direct mpaka back then kuliko historia hiyo ya kwenye shule.
Yeah. Yeah.
Ya kwenye shule kuna vitu vingi sana vimebadilishwa.
Yeah. Achieve,
Na kuna kitu kidogo ku add up hapo Sky na Asmana Ali. Kuna kitu kinaitwa Victor's History. Yaani mara nyingi historia huwa inaandikwa na mshindi.
Yes, thank you.
Sasa mshindi anapoandika historia huwa anachagua yeye kwamba nini nataka kiwe sehemu ya historia. Na most of the time huwa inamglorify. Wanasema it glorifies the hunter.
Yes.
Yani story ya mawindoni huwa inamtukuza mwindaji.
Yeah.
African proverb inasema as long as
As long as the hunter
the lion doesn't know how to write.
to write every story will glorify the hunter.
Yes.
Yeah.
Kwa maana story kama simba hawezi kuandika, maanake story zote zitakazoandikwa zitakuwa zinampa sifa zaidi mwindaji.
Mwindaji.
Na
Sasa subiri kidogo Masubi.
sawa.
Mimi niliwahi kwenda, na I will urge people to do this. Nimependa ulichokifanya. Niliwahi kwenda Kalenga, Iringa, kwa Mkwawa.
Okay.
Mimi nimesoma history, yani mi kozi zangu mpaka hapa nimesoma historia kuanzia O level, nimesoma advance, nimesoma historia kwenye namna nyingi na naifuatilia na naipenda history. Lakini I can tell you, nimesoma historia shule for years, nimesoma advance HGL, yani nimesoma historia kweli kweli ya dunia ya huku deep. E bwana, nimeenda kutembelea ngome ya Mkwawa. Vitu alivyoniambia yule bwana kuhusu Mkwawa sijawahi kuvisikia, wala hata mwalimu wangu mmoja sijawahi kumsikia akivizungumza, kwa sababu sisi tulivyosoma tu ni kwamba ile Mkwawa resistance, alipigana akapigwa akajiua.
Push.
Factors sijui weak military tactics, kwamba hakuwa na mbinu nzuri. This is what you are told. Kwa hiyo unakuja kugundua kwamba mababu zetu walipiganaga wakapigwa. So kama walipigwa, unajua a defeat psychologically inakuwa communicated kwenye akili yako kwamba we were defeated, kwa hiyo sisi hatuna uwezo.
Yes.
Sasa nenda pale ukaambiwe alichowafanya mpaka yamemkuta mauti, vitu alivyowafanya Wajerumani tactically na militarily. Wao wanasema Mkwawa was one of the greatest military tactician.
Tacticians.
Yaani si tunamsoma watu tunamsomaga yule
Shaka Zulu.
Shaka Zulu, Shaka Zulu.
achana na Shaka Zulu, wanamzungumzia sana huyu King of Macedonia, Alexander the Great.
Alexander the Great.
The Great, yes.
Alexander the Great Anasifiwa, lakini sio kwamba hajawahi kuwa defeated. Kuna battles ambazo aliwahi kuwa defeated, lakini kuna vitu alivyokuwa amevifanya na wao ndo wanavyovicelebrate.
Alidefitiwa India.
Yes.
Sasa Mkwawa naye ukiambiwa kijeshi namna alivyokuwa ameiposition ngome yake na namna Wajerumani walivyohangaika mpaka walifikia hatua ya kumleta kamanda mkubwa kabisa kutoka Ujerumani, nafikiri alikuwa ni
Kuja kupambana naye.
Von Zelewski.
Von Zelewski. Huyu watu hawamjui. This was the greatest commander in German by then. Baada ya kusumbuliwa sana pale, wakasema tumpeleke huyu, huwa hafeli mission. E bwana, alikufa hata kabla hajafika kama tuseme kama kilomita 5 hivi.
Alipigwa ambush.
Yaani hata kufika huko kwenye alifia, aliuawa na askari wa kawaida kabisa wa Mkwawa. This story hazitamkwi, hatuambiwi kwa sababu zitatuempower.
I say, naomba SNS twende tukaifanyie coverage.
Anyway, so we need to do this kuwa empower Waafrika waelewe strength ambayo
Yeah, we'll do that. Yeah.
Yani unanitrigger kwa sababu mimi the version ambayo ninayo ya the Scramble for Africa, the Berlin, is totally different kuliko tulichofundishwa, na nimeisikia kwa profesa ambaye ninamwamini.
pia ilikuwepo.
So sometimes huwa unakaa unajiuliza, tukipata muda tuvifanyie, kwa sababu SNS tumejiwekea kufungua akili za watu.
Yeah.
So nadhani we have a moral obligation, tukipata nafasi tuangalie jinsi ya kuingia katika hivi vitu.
Na ameniwahi Henry, yani nilichotaka kutolea mfano ni historia ya Mkwawa. Unajua Mkwawa hiyo uliyoisema, hiyo ambush ambayo alimpiga huyo von Zelewski ilikuwa ni bonge moja ya ambush, yani iliwachanganya sana Wajerumani. Kwa hiyo ni hivyo, lakini kitu cha mwisho ambacho nilitaka nikirudishe nyuma tu kidogo, pale tulipokuwa tunasema kwenye asili ya Kiswahili, hichi nakirudisha kwamba tulisema kwamba asili ya Kiswahili ni Kibantu, lakini hizi lugha nyingine explanation ambayo inaingia hapo kwamba yes, explanation ambayo inakuwa inaingia hapo kwamba zimetohoa, kwamba ni kawaida lugha yote kutohoa. Kwa hiyo inayokuwa back kwamba Kiswahili ni Kibantu, na kunakuwa kuna vile vijana wana wa form 4, form ngapi, O level ndo wanafanya hayo mambo na wanaelewa.
Okay. So umeongea kitu cha msingi sana ambacho nitaka nikilete leo. Wenzetu YouTubers wengi wa nje wana advantage. Unajua kuna ile kwamba I wanna support you guys.
Yes.
So kwenye YouTube wametengeneza hizo means kwa sababu wanajua kwamba these guys wanatumia nguvu, wanasafiri kwa ajili ya kutengeneza content just to kufurahisha sisi na kutuelimisha.
True. Yes.
Kwa hiyo kuna zile sijui ni zinaitwaje hizi?
Patreon, PayPal, yes.
Kuna vitu vingi sana ambavyo viko vimeunganishwa na YouTube ambao kwa Watanzania wa kawaida ama watu wengi ambao hawajazoea vitu inakuwa ngumu. Haya, kuhusiana na swala kwa mfano la sisi kama GPS, kwa sababu nadhani ni raha zaidi pia kuweza kufanya vitu ambavyo vitarudisha ile kujiamini kama hizo historia.
Yes.
Kwa hiyo kama Smaa, wewe najua unapenda sana kusafiri na vitu kama hivyo.
Na ni wajibu sana.
Kwa hiyo kwa yule ambaye angependa kusupport movement yoyote ya GPS, na kwamba okay, I wanna support you guys kwa namna yoyote ile willingly, wewe ambao unajisikia. So na kwenye description hapo hii namba ni ya M-Pesa ambayo ni 0743 03 5884, 0743 03 5884. Kama unataka kusupport chochote, mipango ni mikubwa, tuweze kusafiri Smaa na Ali waende Kalenga huko kwa ajili ya kupata hii historia, unajua vizuri kabisa na mambo mengine.
Kalenga ya.
Na sometimes labda kuna mtu mmoja alisema, na uliweka story moja, mshikaji wangu mmoja anaitwa Martina Nkuru, alikuwa Vodacom zamani, sasa hivi ni mtu PR mzuri sana, akasema Sky napenda Smaa, nimependa alichosema kuhusiana na Korea Kaskazini.
Yes.
What if mkiomba visa mkaenda kabisa Korea Kaskazini mkatuletea first hand story kuhusiana na Korea Kaskazini na vitu kama so, unaona hivi vitu kama hivyo. Kwa hiyo if you wanna support GPS iweze kufanya vitu vikubwa zaidi ya kama hivyo tunavyozungumzia, hiyo ndio namba ambayo unaweza ukasupport chochote willingly kabisa.
Na
Unacho, tafadhali fanya hivyo kama unajisikia kufanya hivyo. Namba ya M-Pesa ambayo jina litakutokea ni Frederick Bundala. Fanya hivyo if you wanna support us.
speaking of Korea Kaskazini, alichokifikiria huyo mi pia nilikifikiria, lakini
Yeah. Wewe si unataka kwenda Urusi wewe? Huyu anataka kwenda Russia huyu.
Mimi niseme kitu kimoja kuongezea kwa alichokisema.
Yeah.
Guys, tunachokifanya kwa ajili ya wana SNS na tunajituma, so far mnaona ninachokifanya kwa kujituma. Imagine kuna usemi ambao wanaupenda sana, wanasema with great helps comes great success, na msaada mkubwa unakuletea mafanikio makubwa. So Kuna mengi sana ambayo tunatamani kuyafikishia. Nadhani tuliona kwenye huwa tunasoma comment zenu by the way.
Zote.
Kuna watu ambao wanataka sports GPS.
Hata mbaya.
Kuna wengine wanalalamika iwapo wataingia siku hawajaona content ambazo hizi ambazo tunazifanya. Kwa kweli watu hapa kila mtu ana majukumu yake mengine ya ziada na mambo yanatubana. Kwa hiyo mkituwezesha na nadhani kuna mengi sana ambayo tunaweza tukayafanya na yakatusaidia Waafrika kwa ujumla.
Yeah. Unataka kuongeza?
Ya, hamna, uko sahihi, na sehemu ni nyingi. Kuna hiyo Kalenga, kuna Unyanyembe, Mirambo naye alisumbua sana.
Yeah.
Tumeongelea hapa slave trade Unyanyembe Tabora kwa Mirambo ndo palikuwa tunasema kama kia heart au moyo wa slave trade, yani biashara ya watumwa. Na biashara ya watumwa ukienda maeneo yao unakuta ile athari kabisa. Unakuta hapa bana Livingstone alifika mpaka nywele za Livingstone. Sasa hivi vyote kuvifanya kusema kweli vinahitaji support, vinahitaji support, watu wa support.
Fund. Yeah.
Kuna Wahadzabe, Brother Sky kwa muda mrefu amekopa, wanatamani kama hivi inatokea anafanya movement ya kule na kuingia kwa wale wa, yani vitu ni
Sana sana. Niende kule pia. Yeah.
Ila na wasiwasi naye asije akaenda karudi na kitambi kama wale
vingi vitu.
Kama body.
kama
Yes.
Body wale wa Ethiopia.
wa Ethiopia.
Yeah.
Sasa kama mtu anatoka Marekani, imagine yule jamaa wa Best Ever Food Show. Ni mtu, ni YouTuber mkubwa sana na more than 10 million subscribers, anatoka Marekani, imagine anaenda paka deep mule ndani, anafanya nanili
Yeah.
Ila unajua tofauti kubwa ni nini? Wenzetu wana moyo wa kusapoti. Sisi pia ukweli moyo wa kusupport unakuwaga mdogo. Ila mi binafsi naweza nikashukuru wana Fuse wao wananisupport hapa na pale.
Yeah.
Hiyo naomba nitoe shukrani na Mungu ni shahidi, wanasupport.
Ndio.
Lakini wenzetu wa nje, mtu akiona value kwa unachokifanya, they support you.
Ndio. Na hiyo mimi nashangaga, unakuta kuna show nyingine unakuta kikombe hakiuzwi bei ya kawaida. Labda kikombe cha show fulani unaangalia, sasa hichi kikombe kwa nini wanauza bei hii? Ndo kama anavyosema kwamba ile ni kama support ya aina fulani, ma t-shirt manini.
Support movement. Yeah.
Kwa hiyo ni kitu kizuri kusema kweli.
So the vision ni kubwa sana, na kwa local content tungependa sana kufanya hizi ambazo
Ni kweli.
Yes.
zinaonyesha ufahari wetu, vitu vizuri vyetu ambavyo pengine havizungumzwi na mataifa mengine.
Ndio. Kabisa kabisa.
O tumeletewa tofauti na version original.
Yeah.
Kama hiyo ya nani nilikuwa sijui, ndo nimeipata sasa hivi na imenitrigger sana.
Yeah.
Yes, yani
We unaweza ukaimagine kitu kimoja kwamba tunaambiwa kwamba ile story ya binadamu amekuwa ametokana na usokwe. Alafu sasa huyo sokwe katokea wapi? Kwamba ametokea Afrika. Sijui kina Ramapithecus, sijui kina Zinjanthropus, wametokea wapi? Wametokea Afrika. Swali linakuja moja, na maana huko kwenu uzunguni hapakuwa na sokwe? Kwamba hawa masokwe wote wametokea huku bara letu la Afrika, huko kwenu hapakuwa na sokwe. Na ukiangalia theories za origin of life zenye nguvu ni nne. Ndo kuna hiyo binadamu through evolution kwamba alikuwa sokwe akaenda anabadilika anabadilika anabadilika, alafu unakuja nyingine sasa ndo inaongelea labda hii ambayo tunasema special creation, ile ya kusema kwamba binadamu ametokana na Mungu. Umeona kwamba Mungu ndio ambayo inaaminiwa na inakuwa backed na Bible na Quran, lakini ukiangalia tu kwamba sawa, mnasema tulikuwa masokwe, kwa nini sasa hao masokwe mnaosema sisi tulikuwa wote wametokea Afrika? Ina maana Marekani hapakuwa na sokwe, yani hapana mafuvu ya masokwe ambayo yamepatikana. Kwa hiyo it's very, it's very, it's very challenging vitu kama hivi.
Yeah.
mimi naomba sekunde kadhaa nimalizie kwa upande wangu. Leo katika pitapita zangu nikaona Democrats wanasema kwamba insurrection ya 6th of July kilichotokea kile Trump wakati watu walienda wakazamia nini, kwamba ina watu wanaenda wanaisahau. Point yao ni kwamba hii swala halitakiwi lisahaulike, linatakiwa libaki. Na inaonyesha kiasi gani wenzetu vya kwao, historia yao wanahakikisha kwamba inaenziwa. Kina Lincoln wapigania uhuru wao na nani, mpaka leo tunaongelea the Alexander the Great. Kumbe si tunaye Alexander, mimi nilikuwa sijui tuna Alexander the Great Mkwawa, lakini hatuvienzi vya kwetu. Wao wanaenzi vya kwao, wanazitengenezea movie, wanazitengenezea documentary, wanazitengenezea series. Sisi vya kwetu hatuvienzi. Hii mimi kwa kweli tupaneni, twendeni.
Smaa na Sky, mimi na wa encourage, nendeni. Yaani kuna vitu nimeongea vitu hapa, nimeongea vitu vidogo sana, lakini ukuta, hiyo ngome ya Mkwawa, huo ukuta ambao ulijengwa those days na Mkwawa, na kuhakikishia sasa hivi with every tech tunayoitumia hapa, mimi sijawahi kuona ukuta mkubwa kiasi kile, hiyo ngome.
Yeah.
Huo ukuta yani ambao jamaa aliujenga, of course nimesahau vipimo vyake, lakini unene, yani ule upana wa ule ukuta mzee, mpaka wanajiuliza. Na huo ukuta ulikuwa strong, umekaa kwa muda mrefu sana. They were not using cement, so what.
Yes,
Sasa kwa hiyo hata kwenye engineering, ina maana wale wa mababu zetu kwenye engineering walikuwa vizuri sana.
they were advanced.
Kwa sababu jamaa, yani unajiuliza waliwezaje kujenga huu ukuta na ulikuwa mrefu, unaambiwa yani wanakijiji wote walikuwa wanakaa ndani ya ule ukuta.
Ndani ya ule ukuta.
Lakini leo hii unakuja tu kuambiwa huyu bwana alipigwa, alileta ubishi kidogo katika wale wabishi wachache, mwisho wa siku akawa anataka mato akajiua tu.
Na
Hata ile kujiua, it was an act of courage, yani kwamba nyinyi mimi sitawaruhusu mniue mimi, iende kwenye history kwamba mmeniua after everything ambacho nimewafanyia.
So,
Kwa hiyo sisi tunaiportray kama cowardicism, yani ndio
Yeah.
Yes.
wanavyotaka tufanye, lakini truth is kama mlivyosema, in short tunahitaji kuelewa hizi movement ili kuwa empower au kujiempower sisi wenyewe kujua nguvu ambayo tumekuwa nayo for a very long time.
Na watu wajue kuna historia kabla ya ukoloni.
Yeah. Yes.
Unajua tumekuwa brainwash kama vile historia yetu imeanzia baada ya ukoloni.
Kwa nyuma tulikuwa tunakaa juu ya miti tu.
Yeah.
There was nothing before. Tulikuwa tunaishi kwenye miti tu ambayo kama alivyosema ukiingia kuna watu, kuna the Ashanti Kingdom ile, kuna the Zulus, kuna Timbuktu, the
Timbuktu.
Mali Timbuktu.
first university in the world ilikuwa iko hapa,
Acha kabisa.
Timbuktu.
the richest person in the world alikuwepo hapa.
Egypt, zile pyramid mpaka leo hii engineers wote wameshindwa kuelewa ni aina gani ya mbinu za kiufundi zilitumika kujenga ile pyramid mpaka leo.
Seven wonders of the world. Mi naomba niseme hivi, kama kuna mwana SNS yote anaguswa na anapenda kufanya hivi, mkituwezesha sisi tunaingia front, tunalibeba.
Na DJ Sma, kuna kitu kimoja hapo cha mwisho nitaka kusema kwamba Afrika sio kwamba haikuwa na civilization.
Yeah.
Umeenda mbali, kuna Baganda Kingdom. Wazungu wale explorers wa kwanza wanavyofika pale Baganda Kingdom wanaiangalia, wale jamaa walikuwa na mfumo wa utawala kama wa Ulaya. Wana wale kina Lukiko, sijui yani wana waziri, wana parliament yao, walikuwa na mfumo, yani government system iko very strong.
By the time.
Ukienda kwenye miundombinu barabara, ili kuna baadhi ya explorers walisema jamaa walikuwa paka wana zile barabara mawe zimewekewa paving za mawe miaka hiyo kabla ya ukoloni, unaweza ukaona. Kwa hiyo haya mambo kama ulivyosema ndugu yangu, na mimi bahati nzuri ukiongelea Kalenga, ndio maana pale nitaka kusema hapo ukaja ukaisema. Mimi nimesomea Iringa, Tosamaganga. Kwa hiyo Tosamaganga hata ilivyotengenezwa ni kama namna fulani ya kujikinga pia na mashambulizi yale ya kwanza. Imekaa kwenye kilima hivi, ukiwa unashuka hivi unaona kilima fulani hivi kimekaa pale, ndio unaona iko na ukuta mmoja pale ni hivi, yani ukuta mmoja ni hivi, very strong.
Strategic.
Ukiangalia sababu wanasema kwamba wao ilikuwa ni kujilinda hivyo na mkoa, kwa sababu pia alikuwa ni bingwa wa ambush.
Sana sana.
Kwa hiyo kuna mbinu nyingi sana. Umeongelea pia swala la movies. Hizi mimi ngopo nasema wenzetu, tunaona ukianza kwa Korea wametengeneza sijui kina Jumong au ambao walitafuta Goguryeo, wametengeneza kina Gwanggaeto, wametengeneza kina Taejo wa Goryeo, lakini Taejo wa Joseon ambayo Joseon ikawa Korea, ambayo ndio ikawa ufalme wa Korea uliokuja ukatekwa na Japan. Baada ya kutekwa na Japan, Japan akashindwa, ukaja ukatawanywa, ndio ukapatikana Korea Kaskazini na Korea Kusini. Wametengeneza movie za wale mashujaa wao. Ukija sasa hivi wanawaangalia watu wa Turuki, wanaona wale kina King Suleiman the Great, wanawaangalia wale sijui Ertugrul nani wale ni ile ni true history ambayo ilitokea. Unaona Constantinople ilidondoka, lakini sisi tuna historia yetu, lakini huwezi ukatengeneza historia nzuri labda, maana sifa ya kutengeneza movie nzuri lazima uresearch, lakini huwezi ukatengeneza movie nzuri iliyokuwa complete kama hujaenda nyuma ukafanya research. Na hiyo research sio tu ya kukaa juu juu, lazima uende kule tukio lilipotokea wasikilize. Na of course ukiangalia hiyo historia kama ya Mkwawa, mpaka unaanza unaangalia vita alikopo yeye na kaka yake wanavyogombania madaraka na nini, unaona hivyo. Kwa hiyo ni story
Mambo ni mengi.
Mambo ni mengi.
kubwa sana, mambo ni mengi.
Yani anyway, wengine hatutaki kuyamaliza hapa,
Yeah. Yes.
Yeah.
lakini we need to go deep.
Yani unajua kwamba mimi hii ilikuwa ni introduction, lakini tumejikuta tumezama.
Yeah. Kabisa.
And kwa kweli mimi nikisikia kitu cha kizalendo kinanitrigger sana, na ni kwa sababu either nimepata nafasi ya kujua baadhi ya vitu ambao wengi hawajajua, and natamani viende kule, na ni mentality ndio hivi ndio vitu ambavyo vitatutoa kwenye mentality ya utumwa, kwa sababu tumetengenezewa na hii, watu wengi wa Afrika wanaamini kwamba either tulikuwa hatuna historia kabla ya ukoloni. Leo hii historia tunayoisoma yenyewe shule, historia katika shule zetu Zinawatukuza hawa kina Dr. Livingstone, baadhi ya maeneo yetu yanaitwa let's say Lake Victoria, sijui vitu gani.
Majina yao.
Stiegler's Gorge.
Alafu tukiongelea hata mashujaa wetu ndo hao ambao leo hii kama alivyokuwa anasema Henry kwamba tunaambiwa Maji Maji Rebellion ilikuwa ni it's a failure, Mkwawa was a failure, so we are a failure, inaibeba hivyo.
Kwamba hayakuwa na majina before.
Lakini naamini iwapo itaibuliwa na watu watafahamishwa, itatuletea self esteem na kutuweka kwamba hata kama sio sisi, vizazi vinavyokuja vikipewa hii mentoring sahihi, then kuna nafasi nzuri sana ya kutubadilisha. And the best place, sehemu sahihi ya kupata hii historia ni tukienda sehemu ambazo yenye matukio. Kama unavyojua mimi nasafiri sana and na napenda sana, and actually kuna the Adventurous DJ.
Na unapenda travel na adventure. So unajiita the most yeah.
Yes. Na kuna project tunaianzisha ambayo itahusisha wana SNS, tutakuwa tunasafiri pamoja, ila bado muda wake.
Sawa. So namba ndo hii hapo, kama unatusapoti fanya hivyo. Itakuwa ukipiga itakuwa iko busy kidogo, au sio? Kwa hiyo cha muhimu tu hii ni kwa ajili ya wewe kusupport movement hii, na kama unapenda kutushika mkono kwa namna yote ambayo unajisikia kwa hiari yako na kwa yule ambaye anaikubali GPS. Sasa tuingie kwenye mada, tuende Kenya ambapo tulijaribu kuongea kidogo, ilibidi tushauriane kwamba tukisema tusubirie hadi Jumapili, of course ndo tuna rekodi, mambo mengi yange, I mean, tungewanyima haki.
Tungewanyima haki.
Ndio maana tukafanya ya simu, na ile ilikuwa ni GPS ambayo imepokewa vizuri sana na mambo yamekuwa hivyo.
Yes. Na imepokewa vizuri sana.
Kwa hiyo tumeona kwamba Mwinuka alitueleza vizuri zaidi kuhusiana na kilichotokea, na tukaweka ile ni nini, alipost ile ni declaration au inaitwa decree,
Yes. Decree.
Yes, ni kama presidential declaration au presidential
kuelezea kwamba hiyo muswada kwa hiyo umesitishwa kidogo tu, utarudi ule utajadiliwa. Nilisikia kuna mwanasheria mmoja aliongea kama ulivyosema wewe kwamba ile bado ile ngoma ipo, ile haijafa ile.
Kikatiba ile.
Yani maana tulikuwa tunazungumzia sana kwenye aspect ya kisheria kwamba hili jambo ni jambo la kisheria na kikatiba. Kwa hiyo rais hawezi kwenda nje na maelekezo ya katiba na bunge haliwezi kwenda nje na maelekezo ya katiba. Kwa katiba inachokisema ni kwamba rais ana option ya kukataa mswada. Akikataa anatakiwa atoe recommendation zake kwamba nini amekataa wapi na vitu gani. Sasa kwa sababu waandamanaji walikataa mswada mzima, mwanzo walikuwa na mention maeneo, lakini baadaye wakasema hatutaki the entire bill.
Yeah.
Kwa rais na yeye akarudisha hivyo hivyo kwamba mswada mzima unatakiwa uwe ufanyiwe maboresho. Maboresho maana yake ni nini? Maana yake yale ambayo wananchi hawayataki yaenguliwe kwenye ule mswada. So as we speak, rais ameshafanya huo wajibu wake kwa sababu the ball was in his court pale Ikulu, na ndio maana watu wakawa wanaongeza pressure kwake, na yeye amerejesha kwamba siukubali huu mswada na nimeurejesha ili kuruhusu national dialogue na discussions so that sasa utakapofanyiwa marekebisho kusiwe tena kuna maandamano au kupingwa kwa mswada huo kama ambavyo imetokea over the last 7-8 days huko nyuma. Kwa hiyo umerudi kule, na sasa hivi bunge la Kenya liko kwenye recess kidogo. Kwa hiyo
Manake limepumzika kama ambavyo kwetu peace kama sisi.
kwa sababu mara mswada ukishapitishwa kama kwetu, manake huwa wanakaa tena after some time. Sasa kwa sababu ya hii situation lazima bunge na viongozi wake na zile kamati zake waweze sasa kujiandaa na hili jambo na kuona wanaliendelea vipi sasa kutokea hapa ambapo limerejeshwa kwao, kwa sababu sasa hivi sasa limerudi tena kwa bunge kikatiba, and there is nothing anybody can do about it, kwa sababu ni matakwa ya kikatiba.
Bunge.
Wananchi hawataki sasa
Mimi na swali la kisheria.
Hawataki.
huo, yani ufutike kabisa, upotee.
Ndo narudia kusema ukirejesha ukasema kwamba sisaini na sikubaliani na chochote, maana yake mswada lazima, yani nchi haiwezi kwenda bila mswada.
Yeah.
Sasa utakuwa na vitu gani na wananchi kitu gani hasa hawataki kabisa kukiona zaidi kwenye ile, kipi kiboreshwe, ndo discussions ambazo wao sasa watatakiwa kuzifanya. Lakini at the end of the day nchi haiwezi ikasimama hivyo, yani lazima Kije kitu ambacho sasa pengine wananchi wakikiona na kuwe kuna ushirikishwaji mkubwa wa wananchi na wadau ili waweze kuona.
Kwamba finance bill lazima itarudi, lakini kwa sura nyingine,
Lazima.
Yes.
Yes, sio kwa sura hii.
lakini sio kwamba itapotea kwamba tuanze na issue nyingine.
Hapana, hapana. Sasa mtaanza na issue gani? Kwa sababu nchi inaongozwa kwa budget na budget ni swala la kikatiba.
Kwa hiyo ile inabidi ifutwe iletwe nyingine.
Obviously kwa lugha nyepesi unaweza ukasema hii ilivyokuja haijakubalika. Kwa hiyo they have to probably start afresh na kuja na nyingine ambayo vile vinavyolalamikiwa, vile vinavyopingwa ndio vifanyeje.
Yeah.
Kwa hiyo kuna vitu vingi Wakenya wamekuwa wakivizungumza kwenye maeneo ya matumizi kwa mfano, matumizi yamekuwa ya anasa wanaamini, lakini rushwa, uwajibikaji, kodi hizo ambazo zimekuwa zikiwabana sana zikiongezeka kila kukicha, bajeti kwa maana ya matumizi kwa mfano kama ya ofisi ya First Lady, mke wa rais, lakini na mke wa makamu wa rais na mstaafu wake wa nyuma Mama Kenyatta yule the first lady, wale wote wako kwenye bajeti.
Virekebishwe. Kodi.
Sasa zile bajeti ndio Wakenya wanaona kwamba kama tunasema hatuna fedha na nchi yetu ina struggle, unajua haiwezekani hata baba ndani ya nyumba anakuja ndani ya nyumba anasema jamani tuna changamoto ya kifedha, lakini kila siku mzee anarudi amelewa na ananunua nguo mpya, lakini watoto mnaambiwa mle tu labda maharage na ugali, au wakati mwingine hata msile kwa sababu hakuna. Lakini mzee kila siku anakuja na nguo mpya, anapiga tai kali. Sasa
Ama watu wanasema tumemwona mzee yuko na binti mmoja mrembo sana kule.
au mzee anakula, mnamkuta tu kwenye mabaa wapi anakula vyombo, yani anakula kuku. Sasa mzee, kama maisha ni magumu na unatuambia tukaze mkanda, mbona wewe unakula bata sana?
Maneno yako haendani na matendo yako.
Kwa hiyo hivi vitu vinafika sehemu mtu anaona kama unamfanyia maigizo, kwa sababu haiwezekani pesa za matumizi zipo, labda magari makali ya gharama kubwa tena ya mwaka 2022, 2023, and yet mnasema serikali haina fedha, tujibane. Kwa hiyo yule mwananchi ambaye yuko mtaani kila siku anaona kama mnamfanyia mockery, yani kama mnamfanya zuzu au mnamfanya kama mtu ambaye haelewi. That's why
Vile ile video ile jamaa ambaye alipiga mahesabu gari ya speaker.
yes, gari ya jaji mkuu
Uliona ile mahesabu ya jaji mkuu?
Ilikuwaje?
dola milioni 30 na I mean no, milioni 38 za Kenya.
Milioni 30 za Kenya akaivunja kwamba ukichukua milioni 30 ukaigawa kwa miezi 6 unapata
Wa mahakimu ambao sita, ambao anasema ukigawa kwa kesi wanaweza kuhudumia kuamua mashauri 48,000.
mahakimu wangapi? 8 kwa mwaka.
Yaani maana yake ni kwamba gari ya mtu mmoja inasababisha kesi 48,000 zisiamuliwe na haki za hawa watu ziwe in jeopardy na zicheleweshwe kwa sababu tu ya starehe ya mtu mmoja. Kwa hiyo this
Na ni gari moja kuinunua tu, bado matumizi.
Gari gani hiyo?
sijajua ni aina gani, lakini unajua hivi vitu sio
Yes.
Gari ya kifahari.
siri, kwa sababu kuna hata wale wabunge wawili ambao wamepostiwa wakionyesha magari yao ya kifahari. Kuna Mercedes G-Wagon. Unajua gari kama Mercedes G-Wagon nafikiri inakaribia milioni karibu 300, 400 mpaka 500.
800 bro. Anyway, inategemea na model.
Inategemea na model. Kwa
Yeah.
Yes.
hiyo kuna zipo za milioni 300, 400, 500. Sasa mbunge unajua sasa haya mambo ya Instagram. Mbunge ameshoot anaonyesha kuna Lexus ambayo probably it is close to milioni 250 mpaka 300. Alafu kuna G-Wagon Mercedes Benz nyeusi ameishoot, zote ziko hapo, ambayo ni karibu milioni 500 na kitu. Alafu na gari nyingine, yani pale ukiangalia kwenye parking yake gari tatu zenyewe zinaweza zikakaribia bilioni 1 na kitu. Sasa mtu kama huyu ana legitimacy, yani ana uhalali gani wa kuja kumwambia mwananchi kwamba serikali haina hela, unatakiwa ulipe zaidi?
Na unatakiwa ulipe zaidi.
Do you understand? So tunaishi kwenye dunia ambayo taarifa ziko wazi na wanajibosti wakati mwingine hawa wanasiasa kwamba yani anapiga picha huko kwenye jumba kali, magari makali, lakini anasahau wananchi waliompigia kura, they can barely make a meal. Yani kuna mwingine anaweza akawa analala kwa njaa. Kwa hiyo sasa kwa nini wa viongozi wanataka kuishi kifahari ili hali wanawaambia wananchi wao nchi ina hali mbaya kiuchumi, kwa hiyo waendelee kutoa zaidi kile kidogo ambacho wako nacho. Kwa hiyo inafika sehemu, nimemwona kiongozi mmoja wa dini anasema kwamba mtu mwenye njaa Ni ngumu kumtawala.
Yes, it's true.
Yani ni tatizo, ni ngumu kweli kweli kumtawala mtu mwenye njaa na pia kukusikiliza.
Nimemsikiza huyo.
Yani mtu akishakuwa na njaa pia kukusikiliza wewe ambaye anaamini kwanza umeshiba ni changamoto kubwa sana na hatawaliki.
Mtu mwenye njaa tawaliki.
Unamtawalaje wakati ana njaa?
Sababu njaa ni moja ya vitu viwili kama sio vitatu vinavyoweza vikacontrol akili ya binadamu.
Yes. Yeah.
Mi na swali la kisheria. Sheria inaonyesha kwamba inabidi ana 2 weeks bungeni, lakini wako kwenye recession, recess, mapumziko.
Ndio.
Je, kuna miswada ya dharura ambayo inaweza ikaletwa bungeni?
Yeah, emergency bills.
Mfano sasa hivi si watu wako kwenye mapumziko, spika anaweza akaitisha kikao cha dharura kutokana na hali ya nchi, si ndio?
Yeah. Yeah. Yes, na nitakupa hata kwa kesi ya Tanzania kuna mazingira ambayo bunge linaweza likaitishwa, especially pale ambapo kuna emergency issues au kuna urgent issues, yani vitu ambavyo vinataka response ya haraka. Na rais akisharudisha ule mswada, haijaandikwa kwamba bunge linatakiwa labda li deliberate ndani ya wiki moja tu lirudishe, ila kilichosemwa ni kwamba bunge likishafanya kazi yake ya kufanya marekebisho au maboresho, wakishatoa ule mswada kupeleka kwa rais, rais anatakiwa ndani ya siku 7 awe aidha ameuridhia huo mswada. Sasa katiba yao ikaenda mbele kwamba ikiwa hajauridhia, manake hakuna namna mara ya pili wa yeye kurudisha, huo mswada utahesabika kuwa umepita.
Inapita
Sijui tunaelewana hapo.
automatically.
Sasa the question here, na hii ndio sheria unajua nazo zina develop kutokana na situations. The challenge that is there, maybe it might not happen, inaweza isitokee, lakini kwenye worst case scenario ukarekebishwa, halafu ukaja kwa rais, wananchi bado wakasema hatutaki.
Na rais akaukataa.
Rais anafanya, kwa sababu katiba haijaweka mazingira hayo, inachokisema tu kwamba ukirudi tena kwake kama hataridhia, maana baada ya siku 7 utakuwa ni mswada, ni sheria kamili, kwa sababu mswada unatoka unakuwa sasa sheria ambayo inatakiwa iwe enforced. Kwa hiyo wako kwenye, yani hakuna option nyingine zaidi ya kusikiliza wananchi wanachokitaka na kukiaccommodate, ili kusiwe kuna chance ya wananchi kukataa. Wakikataa, this thing is gonna cause a constitutional crisis.
Yes.
Sasa ukishaenda kwenye constitutional crisis, maana yake serikali itakuwa haina uhalali wa kuoperate, kwa sababu una operate kwa fedha za nani na nani ameidhinisha hizo fedha.
Mpasuko
Ikiwa kuna crisis ambayo inaonyesha kwamba rais pengine hana mamlaka ya kuridhia kile kitu ambacho amekiridhia, na ameshafanya kazi yake kama katiba inavyomtaka na hawezi kufanya beyond kile ambacho anatakiwa kukifanya, so inaweza ikapelekea tunasema mgagasiko au changamoto ya kikatiba. Na nafikiri baada ya hii tuko kwenye GPS, katiba ya Kenya itafanyiwa marekebisho pale kwenye issue ya mswada, kwa sababu tayari imeshaleta situation ambayo inaleta constitutional questions, maswali ya kikatiba.
amendments.
Na katiba ni document serious, the most serious document in the country, all the countries in the world. Hiyo ndo most serious document, you don't mess with it and you have to follow it.
Katiba
By the way, yani hata rais dikteta ambaye mnasema kabisa ni dikteta, lazima aendane na kile kinachosemwa. Yani kuna vitu utavifanya, lakini lazima ustay kwenye line ya katiba.
Huwezi kukiuka unless ujibadilishe katiba ukitaka.
Ehe, yani unless ubadilishe katiba. Na ndio maana hata hao wanaosemekana yule ni dikteta, kama katiba ilikuwa imeweka limit ya terms, let's say za yeye kugombea, lazima bunge tena, sio yeye atasema kwamba nimebadilisha mimi.
ataibadilisha hapo.
Yani kile chombo ambacho katiba imesema kibadilishe kitafanya hiyo process na kita constitute au kitaunda lile jopo ambalo kikatiba linataka, ndo kitafanya.
Ndo kiba.
That's how you validate. Otherwise hata uwe na maguvu, utumie dola, huwezi kwenda against na provision za katiba.
Na ndio ile kuna nani yule rais gani wa Senegal alitaka kuongeza muda ile ambayo ikanywa kinyume cha katiba, akawa hana nguvu kwa sababu vyombo vyote vingine haviwezi kumsupport, ni kinyume cha
Yes. Maksar.
Yeah.
Wewe ni ngumu.
hapo hapo. Umezua swali ambalo mimi linaniuliza kichwani.
Yes.
Iwapo bunge wamepokea, wamefanya marekebisho, yakapelekwa kwa rais, rais akagoma kusaini kwa sababu sio wanachokitaka raia, automatically katiba yao inasema itakuwa ndo law.
Itakuwa ni sheria.
Inamaanisha kwamba moja ya mihimili ya serikali ambayo ni bunge na muhimili ambao inakuwa ni federal government, serikali executive, Hazijakubaliana.
Inaitwa executive serikali.
Kwa hiyo kuna mpasuko.
Yeah. Kabisa.
Sijui kitakachoendelea.
Ndio maana nimesema in the long run hili jambo likiendelea lisipopatiwa tiba linakwenda pia kusababisha crisis ya kikatiba, lakini pia mwisho wa siku kitakacho prevail au kitakachoshika hatamu ni uhalali ambao upo mbele ya macho ya sheria ambayo ni katiba. Kwa hiyo hata rais anajua limiti yake kwamba sasa hivi, ndio maana narudia, they have no other option other than kuja na kitu ambacho wananchi watakiridhia, watasema sawa.
Wabadilishe katiba.
Yaani na kubadilisha katiba ita plunge from what, unabadilisha katiba wakati budget nchi haina. Hiyo katiba mtaibadilishaje? Mabunge wanalipwa mshahara na nani? Because mishahara ya viongozi wote, hata hiyo tunayoilalamikia hiyo yote inalipwa kwa mujibu wa sheria, na sheria lazima sasa ile finance bill ipite. Kwa hiyo maana yake tunavyozungumza hawa wakiendelea, wakivuka mwezi wa 7, maana yake crisis nyingine itakayokuja, rais hatatakiwa kupata mshahara, hakuna mfanyakazi, hata nothing, yani hakutakuwa na any expenditure, sio kwenye mahospitali, sio wapi.
Hakuna mtu analipwa mshahara.
Na ndio maana tume urge kwamba pia wajaribu hili jambo wenzetu. I think limesha wamefanikiwa kupata attention yao. Kwa hiyo waanze sasa kuona namna gani wanatoka kwenye mkwamo, na kama kuna mambo mengine hawataridhika nayo sasa hivi, nafikiri serikali imeshajifunza jinsi ya kuwasikiliza wananchi, japokuwa bado wengine hawana imani kwamba hawa wanatuchezea tu mchezo hapa, lakini all politicians wao wanasema wanasiasa ni waongo. Kwa hiyo it remains to be seen. Sasa hizi dialogue ambazo of course sitaki kuingia huko ndani kwa sababu utatuhoji vitu vingine, lakini what I'm trying to say ni kwamba kwa sasa hivi bunge sasa ndio lina mpira, na bunge halina namna zaidi ya kuangalia matakwa ya wananchi ni nini, ili isitokee situation ya wananchi kuingia tena kupinga huo mswada ambao pengine unaweza tukaamini ndo umeboreshwa au unafanywa maboresho kwenye huo uliokataliwa.
Nigusie tu mfano, sijui wenzangu kama mnaikumbuka, ilitokea crisis hivi hivi kati ya wakati Trump yuko madarakani kuhusu ile border wall.
Yeah.
Bunge liligoma na yeye akawa hawaelewani, aka shut down almost mwezi mzima.
Yeah,
Yeah, government
Yes.
serikali inania.
shutdown.
Yeah, kwa hiyo ilitokea crisis ambayo inaonyesha kabisa ulikuwa ni mfano hai wa crisis ambayo inapotokea kwamba mihimili ya serikali
Yeah. Mihimili inapokinzana.
Okay.
inapokinzana.
Sasa tuangalie madai kwa sababu maandamano haya yalimalizika wiki iliyopita, wiki iliyopita, ambayo ilikuwa ndio siku ya 7 na baada of course baada ya hilo rais kugoma kusaini ule mswada, lakini watu wakasema hapana, kuna mengine.
Huo mswada.
So mengine nimeyazungumzia kuhusiana na namna ambavyo mke wa ofisi ya mke wa rais kwa mfano, mke wa naibu rais na mke wa katibu mkuu wa baraza la mawaziri, kuna namna wanafaidika sana na pesa, lakini pia kuna wito wa kufutwa kodi ya nyumba, kuchapishwa kwa taarifa za ukaguzi wa jinsi fedha hizo zilivyotumika na kurudisha michango yote ya watoaji. Lakini kuna hiyo orodha hiyo pia, kuna orodha wanaitaka ambapo inataka kufukuzwa mara moja kwa maafisa wote wa serikali wenye rekodi za uhalifu na masuala ya uadilifu, huku wakishauriwa kuunda IEBC ndani ya siku 30 zijazo na kuajiri walimu na madaktari wa mafunzo.
Naunga mkono.
Madai zaidi yametolewa na kupunguzwa kwa mishahara na posho za wabunge na kuziweka kwenye kiwango cha K shillings 200,000. Hapo unagusa pa
Kutoka 700,000.
Mimi hapo
Hapo ndo utapata majibu sasa.
Subiri nimalizie, wait, wait please. Waandamanaji wanasisitiza kwamba wabunge hawapaswi kulipwa zaidi ya madaktari na pia wanataka kurejeshwa kwa mpango wa chakula shuleni. Ili kupunguza upotevu, orodha hiyo inashauri, hizi ni demands sasa, nikisema orodha namaanisha demands zao, inashauri kwamba maafisa wote wa serikali watumie magari ya serikali, treni na ndege za serikali.
Sawa.
Dai la mwisho kabisa, wanamtaka rais aondoke.
Ruto must go.
So ulikuwa unataka ku chip in hapo?
Mimi nilikopo nataka kwanza ni katika hivyo vitu walivyovisema. Nadhani tulivyoongea GPS ya mwisho ile, Henry alikuja alitoa kwanza ile suggestion ya kwanza ya reconciliation and national dialogue kwamba kuwe kuna majadiliano ya kitaifa. Sma akagusia pia akasema kwamba President Ruto ajaribu kuongea na wale wazee, yani makundi obvious kafanya hivyo. Lakini je, itakuwa inatosha? Wamepeleka jeshi sasa hivi ku crack down yale maandamano, kwa sababu shida nyingine ndio ile tuliosema kwamba kwenye msafara wa Wa mamba kenge wanakuwemo.
Mamba.
Yani kuna matukio lazima kuna wale watu wanakuwa wana take advantage muda huu ambao utawala wa sheria unakuwa dhaifu sana, kipindi ambacho kunakuwa kuna maandamano. Sasa pointi yangu mimi ni nini? Pointi yangu mimi ni kwamba atafanya hiyo mbinu ya kwanza, lakini ili iweze peke yake haitoshi hiyo ya kuweza kufanya kuwe na national dialogue, kwa sababu udhaifu mkubwa unavyokuaga katika situation kama hizi za kisiasa, mmoja anavyotaka kudondoka, wengine huwa wanataka hapo hapo watumie nafasi hiyo kuimarisha nafasi yao. Yani yule unayemuona ni rafiki yako, labda bana, mimi huyu ni makamu wangu, ana take advantage kwamba wewe unataka kudondoka, anafanyaje sasa ili aendelee ku stay afloat, yani yeye aendelee kuwa na apate nguvu. Hizo ndo siasa, hiyo ndo michezo ya kisiasa. Kwa hiyo katika situation kama hii ambayo inamkuta Bwana Ruto, kuna wengine hapo wenyewe wanataka sasa wao nafasi yao waikuze kupitia anguko la Ruto. Sasa point yangu mimi ni hiyo mbinu moja ataifanya, lakini mbinu ya pili ili aweze kusurvive inabidi aende the Magufuli way. The Magufuli way is what? Ndo hiyo ambayo wewe hapo umeisema. Hayo hizo reforms zote umezisema zinaweza zisiende 100%, lakini 80% hivyo ndo anatakiwa afanye. Anatakiwa cut off expenditure, yani anatakiwa afanye mabadiliko makubwa sana na aje ayatangaze kwamba yani inabidi akae chini, akae na timu yake, waangalie nini tunaweza tukapunguza, sio cha msingi, sherehe sherehe zilizokuwa za maana, alete nidhamu kazi. Ya mwisho umeongelea sijui mara wale wakamatwa, hiyo ndo nidhamu ya kazi, nidhamu kazini, kwa sababu mafisadi yote wale inatakiwa warudishe. Mtu ambaye anakuwa kaiba na kuna kesi wamekuwa wanazisema na imethibitika kaiba, akamatwa aweke ndani. Sisi sio kama wa China, hatuna zile sheria za kupigana risasi, lakini hatujafikia huko. Lakini mtu akiwekwa ndani mpaka alipe fedha, arudishe fedha za umma ambazo ndo za wananchi, kwa sababu zimetokana na kodi zao, afanye tu mabadiliko makubwa. Hizo hatua zote walizosuggest zinaweza sio zote, nyingine ni ngumu kidogo, lakini afanye mabadiliko makubwa. Anaweza cut down mishahara, isiwe kama aka cut down katika kiasi ambacho ni reasonable, kisishuke sana. Kwa hiyo hiyo itakuwa sawa, lakini pia wanaweza wakasema kwamba mnataka tu, kutokana na hali yetu deni ni kubwa, tufunge mkanda. Tufunge mkanda kwamba labda watajipa miaka, labda hii miaka 5 ya kwanza tufunge mkanda, tujibane hapa. Kila mtu anatakiwa feel the pinch, kuanzia awe rais awe sijui nani, sio tu wananchi tu, kila mtu kwamba tunafunga mikanda miaka 5 ili kuweza kuona tunatoka hapa tunaenda wapi, tunaweza kusolve vipi ili tatizo na kupunguza haya madeni ambayo yamekuwa yanatukabili au ili deni la taifa ambalo limekuwa linatukabili. Na imani wakinanili hivyo wanaweza waka achieve kitu kwa hizo njia mbili. Lakini kama vipi kama maandamano tena yatazidi kuendelea yakashindwa kuya crack down, hiyo nayo tunaweza tukaangalia possibility. Ndio nikasema itakapofikia hiyo sasa, ndo Henry aligusa kwamba inafikia hatua nchi ime stay still, yani ime stand still, hamna kinachoendelea, vurugu zimekuwa ni nyingi, hamna namna hapo. Plan C au the only option ni ye Mr President kubakia na reputation kama mwananchi mwema wa Kenya au raia mwema wa Kenya na kuamua ku step down, kwa sababu ndicho kinachokuwa nguvu ya watu inakuwa ni kubwa sana. Lakini hiyo sasa inakuwa kama last resort pale baada ya kila kitu sasa kinashindikana na watu wamekopo, hamna order kwenye nchi. Kama hivyo tunaona rule of law inadondoka, kunakuwa mna utawala, uhalifu unafanyika, watu wanavunja maduka, yani vitu kama hivyo. Kwa hiyo kwa mimi take yangu ni hiyo.
Yeah. Esma, take yako kwenye yote tuliyozungumza na kilichofikiwa so far.
Sasa sijui kuna video nadhani aliitoa jana alivyokuwa na leo tarehe 30, tarehe 29 alivyoongea na viongozi wa kanisa.
Yeah.
Sijui kama mmeiona AICP.
Na leo pia ameongea.
Na hao viongozi wa kanisa.
Alikuwa kanisani leo.
Acha ile ya kanisani, aliwaalika State House. Kwa hiyo kuna baadhi ya vitu akasema kwamba yuko tayari kwa ajili ya dialogue. Akatoa list akasema kwanza Jumatatu atatoa utaratibu, na akatoa makundi zaidi ya 100. Watu wote walete representative wao, wachague representatives wawili wawili, waje wakutane, wajadiliane kama taifa, which is something very positive, na natamani ingefanyika before. Ila sasa hivi ndo vitu ambavyo mimi vinaniumizaga kichwa, and bahati mbaya inabidi niviseme kama ni vilivyo. Vitu vingine ni very logic. Unaona hiyo waliosema kwamba wale viongozi mafisadi watolewe madarakani.
Huhitaji kuambiwa toa viongozi mafisadi madarakani. Huhitaji kuambiwa wachukulie hatua. Kwa nini? Na hii nitakuja kujoin na Dote baadaye. Kwa nini usubiri mpaka maandamano? Kwa nini usubiri mpaka viongozi wakwambie? Miaka nenda miaka rudi. Wakenya wana jina lao tofauti, sisi tuna jina letu tofauti, CIG, ambaye ndio mkuu wa mahesabu ya serikali. Kila mwaka analeta ripoti za ufisadi. Mimi I don't remember binafsi, kama kumbukumbu yangu ni mbovu, katika nchi zetu hizi za Afrika waliotuhumiwa kwa ajili ya ufisadi wamechukuliwa hatua. I don't remember. Kwa hiyo mpaka inafikia kipindi hichi sio sahihi. Vingine vinaweza vikafanyika, ila kasoro cha mwisho cha Ruto kutoka madarakani. Mimi huwa naongea what I believe ni ukweli, na most of the time or sometimes inakuwa sio the popular opinion, lakini huu ndo ukweli. Naweza nikawaambia hivyo ndugu zangu wa Kenya, nimesema before na nawaambia naunga mkono wanachokifanya. Wamefanya kitu kikubwa sana na nitaendelea kwa support katika kusimamia matakwa ambayo yana msingi. Kasoro kumtoa Ruto, moja ni sahihi, lakini tukiangalia kuna behavior huwa wanakwambia there's two type of pain za aina mbili, pain that changes people, na nadhani Ruto amepigwa na shoti ambayo imemrudisha kwenye reality check. This is the type of incidents au matukio katika maisha ambayo yanambadilisha mtu. Ruto alipoingia madarakani alikuwa ni kama viongozi wengine wa Kiafrika. Alijua utaratibu wa kiuongozi ndo ule ule. Nitafanya mambo, raia they will go along, wataongea, yataisha, lakini amepewa reality check ambayo ni tofauti na amekuja, wanasema kwamba ile mtu unapotaka kufa lakini haujafa, ile the near death experience, your whole life flashes in front of your eyes, kwamba unaona maisha yako yote yanakatiza mbele ya maisha yako. Anaona his political career is flashing in front of his eyes, kwamba huenda career yake ya kisiasa ikaharibika na legacy yake ikaharibika. This is type of things ambazo zinambadilisha mtu. Naamini from this point forward Wakenya watapata the better version of Ruto, kwamba Ruto sasa hivi kashaikwa kwenye reality check, kashatingishwa katika mtingishiko ambao umemweka sawa. Ile mifumo ambayo alikuta ya kifisadi aliikuta na alikuwa anaijua kwa sababu amekuwa kwenye serikali iliyopita kwa miaka 10 na akailea na akaiendeleza. Ameona kwamba nikiendelea kuilea hii itanicost legacy yangu, na huenda akawa ndo rais wa kwanza wa Kenya ambaye ni wanamuita one term president. Kwa hiyo sasa hivi they'll get the best of Ruto, wampe nafasi Ruto, wakae naye, wampe matakwa yao and wadeal naye. Mtu ambaye mimi natamani na wanatakiwa Kenya wadeal nao, mimi nadhani ni wabunge wao. Wabunge wao ndo masnitch. Wao wabunge ndo walipitisha hizi sheria. Ruto ni mtu mmoja, akifanya mistake ni yeye rais, lakini nusu ya wabunge wanapopitisha sheria kandamizi na wakati wao wanakula bata na wakati wao wana nani, yani kungekuwa sheria yao inaruhusu kuvunja bunge alafu warudi wakaombe tena kura, ndio ingekuwa kitu sahihi. Kwa hiyo nadhani Ruto mwache madarakani, ameshatingishwa vya kutosha. Sasa hivi and Ruto, I've said before, he's a smart person. Kwa hiyo wakae washirikiane naye, wamwekee miongozo ya kumlimit asijisahau akatoka tena, kwa sababu nadhani anajua kwamba akifanya tena madudu same thing will happen and this time itakuwa watu kumsamehe itakuwa ngumu sana. Kwa hiyo akae na raia wake, washirikiane, wakubaliane kwa pamoja and waende. Kingine, unajua siku ile tulipokuwa tunaongelea ukasema maandamano hayakuwa centered, ni watu wengi, mojawapo mitaani, kwenye clubs pamoja na makanisani, lakini hatukuongelea msikiti. So nilirudi nikafanya research yangu, nikawasiliana na watu ambao wako Kenya na nikawasiliana na viongozi ambao ni wasomi zaidi yangu katika dini. Nimekuja kugundua kwamba katika dini ya Kiislamu ni marufuku maandamano, ni marufuku kupindua kiongozi katika imani ya Kiislamu. Nadhani so far ukifuatilia katika hili swala hatujaona upande wa Kikristo, wa Kiislamu.
Yeah, Kiislamu, yeah.
Yes. So baada ya kufuatilia nikaja kuambiwa kwamba ni it's totally against Islamic law kuenda kinyume na kiongozi, hata kama ni mdhalimu, na nitaelezea ni kwa nini, na ni against Islamic law kufanya mapinduzi nani, kwa sababu Tunafundishwa kwamba kwenye dini ya Kiislamu kuna hadithi ya Mtume SAW, mafumu yake inasema hivi: pale wa raia wanapokuwa wanafanya maovu, wanatenda maovu, basi Mwenyezi Mungu atawaletea kiongozi ambaye ni dhalimu na kiongozi ambaye hana huruma juu yao na kiongozi ambaye ni mkatili. Kwa hiyo sometimes kwenye yale makala yangu niliyotoa, je, demokrasia ni mfumo sahihi wa uongozi, nilipiga engo tofauti, alafu nikaja katika engo sisi ya raia kwamba na sisi huwa tunajivua majukumu ambayo tunatakiwa tufanye. Mojawapo ni kwamba iwapo sisi tutajitahidi tuwe waungwana na tufate sheria na tuwe tuna morals, tuna tabia njema katika jamii, basi Mungu atatupa kiongozi sahihi. Lakini ukiona akakupeni kiongozi ambaye sahihi, inabidi na nyinyi kama nyinyi tukae tujiangalie. So on a Islamic perspective nilipenda pia ni share hilo jambo.
Okay.
Yeah.
No, so kuna vitu viwili ni viongeze hapa.
Sawa.
Kuna wale walio kuna kituko kidogo hapa. Kuna huyu mbunge wa Nakuru anaitwa David Gikaria na mke wake walitengeneza t-shirt za kuomba radhi kwa sababu wao walipigia kura ndio huu muswada.
Sawa.
Kwa hiyo wametengeneza t-shirt kusema "I'm sorry for
T-shirt. Voting yes.
Yeah.
Yeah.
Mimi lawama na watu pia kushinda Tarutu.
Okay, subiri, subiri kidogo.
Sawa.
Unataka tucheze, umesema amehutubia leo kanisani.
Yes.
Kuna hii hapa, tusikilize alichokisema mheshimiwa.
Nchi yetu hii ya Kenya itabadilika. I promise you. Na msikuwe na wasiwasi. Haya mambo mnaona haya ni safari ya kubadilisha Kenya, kwa sababu Kenya hii imekwamishwa siku nyingi kwa sababu ya sisi kukosa kuamua yale mambo ambayo yatakayobadilisha Kenya yetu. Nchi yetu hii ya Kenya itabadilika.
Okay, I think, oh yeah. So hiyo ni kipande kifupi kinaonyesha sentiment yake. Tunaweza kuongea nini hapa?
Mimi kwanza kabla sijaenda mbali nilikuwa nataka nigusie kitu kimoja kusema kwamba wabunge kwa kulaumiwa, lakini ukiangalia siasa zetu za Afrika, na hiyo ndio ukweli. Wabunge huwa wanapitisha maazimio ya chama. Huo ndio ukweli. Yaani ukija mabunge yote, sio Afrika, almost dunia nzima, mbunge haji na kitu chake. Na tunaweza ngakupa nikaongea, ila watu wenyewe watajumlisha moja na mbili watapata. Yaani kuna baadhi ya vyama kunakuwa kuna maazimio kabisa ya chama kwamba sisi tunataka tupitishe kitu fulani, na hichi kitu tutakachokipitisha, yoyote ambaye ata stand against us hatopitisha huyo, baadaye tuna deal naye. Kwa hiyo ili kupata ile majority, hichi ndo ambacho kimekuwa kinafanyika, na mara nyingi unaweza ukakuta pia ni matakwa ya executive kuweza kupitisha hivyo. Kwa hiyo mimi ni kwamba kusema kwamba kilichopita pale sio kwanza kilikuwa kinaanzia kwa yeye mwenyewe Mr. President, kwamba yeye alikuwa anataka hizi taxes zifanyaje zipite, akiona kwamba na amesema mwenyewe. Kwa hiyo mi huwa naamini kwamba wabunge wengi Afrika wanaenda pale wakisimamia maamuzi ya chama. Kwa hiyo ni hivyo, yani the point ni kwamba tutazunguka kote, lakini hichi kiini cha matatizo ni haya mambo ya expenditure na ufisadi. Kwa hiyo hapo ndipo pa kushikilia na pafanyike reforms au mabadiliko makubwa sana. Wakifanya hivyo patakuwa pana changes, yani patakuwa pana mabadiliko. Wewe angalia tu, kuna nchi unakuta waziri anamiliki unakuta anamiliki, let's say for instance, timu ya mpira. Hapo umeongelea anamiliki ile gari, imejaribu kuliongelea bro, timu ya mpira is very expensive kwa waziri kumiliki kitu kama hicho, au kiongozi yoyote ambaye ni mtumishi wa umma kumiliki kitu ni very expensive, ni very expensive. Kwa hiyo ukikaa ukaangalia vitu kama hivi vinatokea, lakini wanatakiwa wanasiasa au watumishi wa umma wajue vitu hivi ni kama majipu, na itafikia siku linatumbuka, na likitumbuka linatumbuka katika mfumo huu, kwa sababu watu wanajumlisha, wanaona kabisa kwa katika hali ya kawaida mtumishi wa umma hutakiwa umiliki mali nyingi kiasi hicho. Kama wewe unamiliki mali nyingi kiasi hicho, ina maana moja kwa moja hufanyi majukumu yako vile inavyotakiwa. Ile pesa ambayo ilitakiwa iende kwa umma, wewe hauifikishi kama ilivyokuwa inatakiwa, unawadhulumu wale wananchi wako. Na hiyo inatakiwa pia wajue kwamba kidunia na imani, sisi tuna imani za dini kwamba unafanya hivyo, lakini mwisho wa siku utakapoenda kwa Mungu wako yani itabidi ujibu kwamba wewe kwa nini unafanya hivyo, kwa sababu huwezi ukawa unafanya ufisadi au kuchukua mali kiasi hicho. Kwa hiyo mimi hivyo nitaka nigusie hivyo.
Sawa sawa. Umemsikia Kwanza na mkubali jamaa kwa sababu yuko positive pamoja na yale yaliyotokea, japokuwa ile hotuba ya kwanza tu ile ndo ya kudeploy KDF, ile kidogo alikuwa mkali.
Ya pili ile ndo aliharibu ile.
Ile ya pili ilikuwa ya kwanza ndo alikuwa mkali.
Ya kwanza ndo aliharibu baada ya maandamano alivyoongea kwa mara ya kwanza.
Yes, ile ambayo,
Ile ni ya kwanza, ya pili?
Ya kwanza.
yes, ile ndo ya kwanza.
Ile ya pili. Ya kwanza alisema nimesikia na nimeunga mkono na nani imepa. Alafu baada ya kuchomwa bunge ndo akatoa ya pili ambayo akawa mkali. Ile ndo ikazidi kuchochea moto ambao ndo watu mpaka baada ya kutoa kauli ile.
Nazungumzia hiyo wakatuita criminals na nini.
Baada ya kutoa kauli ile ndo watu wakapigwa risasi. Lakini ile ya kwanza kulikuwa hakuna, bado hakijatokea matukio ya kupigwa unless inawezekana nimesahau.
Okay, so ile nyingine sasa ya kusema ame withdraw nini, haja sign, ilikuwa calm na ameendelea na hiyo vibe na mpaka tumemwona Jumapili.
Yes, ya tatu ndo akawa yes.
Umemsikiaje hapo?
Mimi nimemsikia na naweza nikasema ile ambayo alizungumza kama, unajua kuna sehemu alizungumza kama commander in chief.
Yeah.
Yaani alizungumza kama mkuu wa majeshi ya ulinzi na usalama. Unajua mtu akijitambulisha kwa jina hilo kwamba niko hapa kama kamanda wa majeshi ya ulinzi na usalama, kwanza anaongea lugha ya kuwafokea, lakini mbili anakuwa mkali na it was more of crackdown, yani kwamba kuna watu wanafanya uhaini, hatutakubali, tutachukulia hatua. Lakini baada ya kile kilichotokea sasa, kabla ya leo, ile ya pili, kwangu nasema ni ya pili, ile nyingine sikuwa nimeiona, au kama Sma anasema hiyo ni ya tatu sasa, aliongea kama the president of the republic.
Yeah. Kama mwanasiasa ama kama
Aliongea kama rais wa
Kama
rais?
jamhuri.
rais, kama baba wa taifa.
Aliongea na watu wake.
Okay.
Yes.
Unajua na toni ni tofauti hapo.
Kabisa.
Naunga mkono Commander of Chief.
Kwamba pale mwanzo aliongea kama mkuu amiri jeshi wa majeshi ya ulinzi, amiri jeshi mkuu.
Yes.
Huku aliongea kama kiongozi ambaye anaongoza watu.
Yeah.
Kwa hiyo lazima uwe na toni ya reconciliatory ambayo inahamasisha utulivu na maelewano na kutuliza na kuwaweka watu, kuwapa hope kwamba we can talk as a family. So mimi naweza nikasema kitu kimoja kwamba inawezekana mwanzo alizungumza vile alivyozungumza kwa sababu alikuwa anaendelea kuamini kwamba hiki kinachoendelea naweza tukatumia tu nguvu na
Kaisha.
Kama kawaida.
kikaisha. Kama ambavyo imezoeleka. Lakini baadaye ile ndo tunasema reality check. Baada ya siku mbili mbele akagundua nilichokizungumza ndio kinaweza kikasababisha pengine
Haribu kabisa.
Actually haikuwa hata siku mbili, ni kesho yake.
Kesho yake
ni kesho yake, yeah. Kwa hiyo kile ambacho alikizungumza yani kilikuwa ni hatari zaidi na kilifanya jambo liwe even more complicated.
Yeah.
Kwa hiyo ikabidi na yeye arudi chini. Na unajua wakati mwingine hata kwenye ugomvi na vurugu sometimes wanasema kama pande zote zinaenda juu, mwisho wa siku huwa ni distraction.
Ni kabisa.
Kwa hiyo sometimes inabidi mmoja arudi nyuma au ashuke.
ashuke.
Kwa hiyo aliamua kujishusha. Ndio maana aliongea kwa toni ya, na nafikiri kuna namna imesaidia kwa mtazamo wangu, kwa sababu tunafuatilia mwanzo alivyoongea, hasira ilikuwaje na rhetoric ndo zikabadilika kabisa, zikawa sasa Ruto must go.
Yes.
Yaani mwanzo ndo ile ilikuwa stop the finance bill, lakini alivyoongea vile ni kama aliibua hasira kubwa. Kwa hiyo sasa wakaona huyu ameamua kuwa adui yetu, na dawa ya adui yako ni kumuondoa, yani hatakiwi kuwa mbele ya uso wako.
Yeah.
Hiyo yeah. So the other thing ambacho mimi nilikuwa nataka nigusie kwenye huu mjadala ni kwamba naiona changamoto ambayo Kenya iko nayo na changamoto ambayo Rais Sma alisema hapa kwamba rais ameshauri kwamba wawakilishi kutoka kwenye makundi mbalimbali zaidi ya 100 walete watumwe au wachaguliwe waende kuzungumza kwa ajili ya national dialogue na discussions. Lakini nilisema siku ile na leo narudia, tofauti ya vuguvugu hili ni vuguvugu ambalo halijaitishwa na wanasiasa kama ambavyo tumezoea Afrika kwamba vurugu zinatokeaga, lakini vinara huwa ni chama cha upinzani
Chama fulani
Yeah.
labda au fraction ya kwenye chama chenye kimeamua kutengana, kama tulivyoona labda kwenye changamoto ya ANC na wakina nani hawa, wakina Malema pamoja na Zuma, kwamba wametoka, kwa hiyo ni wanachama wao ndo wanatifuana.
Malema na wengine.
Lakini hili vuguvugu la sasa hivi limewekwa kwenye classification ya kwanza, it is partyless, yani halihusiani na chama chochote cha kisiasa.
Haina kichwa.
Two, it is faceless, Yani hamna sura unaweza ukaiona ukasema ni hawa. Yani limekuwa so mixed. Kuna millennials, kuna Generation Z, alafu pia kuna wengine pia hata raia wengine wamechanganyika humo, kuna raia wa nje. Kwa hiyo halina identity ambayo unaweza kusema sasa nadili na hiki kitu peke yake.
It's not centralized, it's a network.
Third, it is leaderless. Umemwona wapi kiongozi wa ili vuguvugu akijitokeza akasema sisi kama Generation Z au sisi kama millennial tunataka hivi na hivi?
Hayupo.
Hakuna.
Kila mtu ni kiongozi.
Yaani kila mtu ni kiongozi. Yaani hawa Generation Z of course ndo wengi, lakini wamechanganyika pia.
Yeah.
Kwa hiyo there are a lot. Kwa hiyo unafanya dialogue na nani sasa? Kwa sababu ukisema uwachague watu, hii naizungumza kama changamoto na wao waangalie jinsi, kwa sababu dialogue inatakiwa ilete results. Na msipokuwa makini kwenye strategy za kuiweka hiyo dialogue vizuri, mnaweza mkakuta msiachieve chochote. So my point is, kama mnasema watoke wawakilishi, si ndio? Hawa watu waliingia bila ukabila, bila kuwa influenced na kiongozi, wala hawana sura na utambulisho rasmi. Kwa hiyo utakapofanya dialogue utawahakikisha vipi kwamba wamekuwa properly represented kwenye meza ya mazungumzo? Kwa sababu mnaweza mkawachagua kadhaa wakaja kuzungumza, halafu wakitoka wale wale wengi, kwa sababu hamjawa identify vizuri, wakadisown yale mapendekezo, wakasema hao sio viongozi wetu.
Wakasema
Na kama mnakumbuka wale Generation Z walivyokuwa wanaingia barabarani, walikuwa wakiulizwa leader, wanasema sisi hatuna mtu anayetuwakilisha, hakuna kiongozi wa kisiasa, tunajiwakilisha sisi kama vijana na watu ambao tumechoka na yanayoendelea. Kwa maana yake serikali ya Ruto inatakiwa wawe makini. Kwa hali ninavyoiona, asilimia kubwa ya Wakenya wame calm down kwa namna fulani. Sasa kitakachotokea kati ya sasa na kufikia maamuzi kwenye hiyo finance bill itakayo tunayotegemea ije iboreshwe, inaweza either ikafanya situation endelee kukam na Kenya ikarudi na rais akaendelea kurebuild nchi yake na wananchi wake, au inaweza ikarudisha jambo kwenye mkwamo zaidi na rais akaonekana amefeli. Na ikionekana amefeli, maana yake ni nini? Ndo option alisema Masubi hapa ya tatu, kwamba sasa kwa sababu umeshindwa kuresolve hii crisis, you have to go, you cannot resolve this issue.
step down.
Kwa hiyo na pia hii inatoa rai kwa hawa wanao wa Kenya sasa wenyewe pia wanatakiwa waelewe kwamba any mission ambayo mnaifanya lazima muwe mna objectives, kwamba nyinyi kama movement mnataka nini sasa?
Yep.
And what do you want as common people, as collective group? Isije ikawa huyu analalamika anataka chakula jioni tu alale, huyu anataka kuwe kuna mifumo mizuri, huyu anataka rais atoke. Yani, do you have what issues are common? Alafu priority zenu ni zipi kwanza? Kwa sababu kuna vitu labda umevitaja hapa vitu zaidi ya 10.
Mna common goals yani.
What are your goals? Malengo yenu ni yapi? Kwa sababu Khartoum, tunatoa mfano sasa tujifunze. Khartoum watu walimkataa El Bashir wakaingia barabarani. Hatumtaki Bashir, amekuwa dikteta, aondoke. Bashir akaondoka. Leo hii ninavyozungumza na wewe, toka El Bashir ameondoka, ile nchi sasa hivi kuna watu milioni 14 wanafesi njaa. Sasa toka El Bashir ameondoka nafikiri ni zaidi ya miaka 5 6, Zaidi ya miaka 6 nafikiri. I'm not so sure about the number, lakini ni muda mrefu.
Yale yale ya Libya.
Na hapajawahi kuwa na kiongozi.
Sasa toka ameondoka Bashir mpaka leo nchi haina kiongozi, haijawahi kufanya uchaguzi. It is a leaderless country. Watu wanajeshi makamanda ndo wanatunishiana misuli, na ni wale wale walikuwa wanafanya kazi na Bashir.
Wanagombania.
Kwa hiyo wananchi wa Sudan walimuondoa yule bwana, zile groups hawakuwa na mpango, hawakuwa na malengo.
Bila kuwa na
At the end of the day leo wanateseka. Jeshi lenyewe sasa unashindwa uelewe ni jeshi, kwa sababu kuna hawa paramilitary force kikundi kingine, kuna hilo jeshi kuu la nchi ambalo liko na General Burhani.
Burhan.
Sasa mwisho wa siku I think somewhere somehow wakikaa chini, na mimi naamini wanasema afadhali alivyokuwepo Bashiri. Nasema hii with caution, sio kwamba namuunga mkono yule kwa udikteta wake, lakini kuna wakati kuna mazingira yanakuwa worse kuliko yale ambayo mlikuwa mnayaona worse.
nakwambia bora nusu mkate kuliko kukosa kabisa.
Second, kuliko kukosa kabisa. Nakumbuka waliandamana kwa sababu ya bei ya mkate ilipanda, uchumi kwa mgumu, wakamtoa El-Bashir. Lakini mpaka leo nchi haijapata solution. Second, Egypt.
Egypt, yale maandamano yaliyofanyika walimtoa Hosni Mubarak. Walivyomtoa Hosni Mubarak, 51% ya waliomtoa Hosni Mubarak wakamweka Mohamed Morsi akawa ndo rais. Baada ya mwaka mmoja wale 49% wakageuka dhidi ya Mohamed Morsi kwamba wewe unaleta misimamo mikali hapa, wakamtoa tena Mohamed Morsi. Sasa hivi amerudi nani? Yupo Sisi, si ndio? So whether situation ya nchi imestabilize, kuna amani na nini, but I'm not sure kama matatizo yao yote yamekwisha, hiyo sijui. Hivyo hivyo ukienda kwa Libya. Libya pia waliamini kwamba Muammar Gaddafi ni mbaya. Kwa hiyo kwa kuhamasishwa na wale pro-democratic western countries wa Libya, wa Benghazi, wakapambana wakamtoa Muammar Gaddafi na wakamuua. So since Gaddafi ameondoka mpaka leo Libya is a failed state. Haina, yani ni nchi ambayo inatawala, yani kuna wababe tu wanaitawala ile nchi, na ni moja ya nchi hatari, yani ni sehemu hatari duniani kwenda kwa mtu yoyote yule, ni Libya.
Masomalia pia.
Walimuua mpaka balozi wa Marekani wale watu. Kwa hiyo point ambao ndo waliinstigate yale mambo kufanyika. So my point is what? Kenyans au ndugu zetu wa Kenya, malengo yenu makuu ni yapi? Nani ni kiongozi wa hiki kitu na mnatumiaje hii opportunity ya kuzungumza, kama kwa sababu mnahitaji kuendelea kuishi, mnahitaji kuendelea kufanya kazi. Kenya ikiingia kwenye vita na machangamoto makubwa, mwisho wa siku utakaye suffer pia ni wewe. Hawa viongozi wasitudanganye wala wasikwambie chochote. Watoto wao wataenda Europe, they have assets huko, wataenda kukaa huko na wataendelea kuishi, hawatapata shida. Shida kubwa iko kwa raia wa kawaida ambaye mnaishi kwenye hizo slums na mnaishi hapo kwenye maisha ya kawaida. Kwa hiyo lazima muwe mna defined goals. Wakenya lazima nani sasa anawakilisha? Dialogue mnaipeleka vipi ili mtoke kwenye huu mkwamo? Otherwise hii movement inawezekana ikawa imepata masikio lakini ikashindwa kuleta results, na pengine mnaweza mkahisi tatizo ni mtu fulani. Kwa mifano tuliowapa mnaweza, kwa sababu nyinyi sio kisiwa na haya matatizo sio kwamba yapo Kenya peke yake. Matatizo ya rushwa, Masubi huwa anasema muda wote haya matatizo ya all over Africa na nchi za Amerika ya Kusini huko. Of course hata hizo nchi zilizoendelea haya matatizo pia yapo. Kwa hiyo si kitu kipya, ila kitu muhimu sana ni mnatokaje kwenye huu mkwamo with a collective voice na collective priorities and goals. Yani mwe mna malengo ya pamoja, mwe mna makusudio ya pamoja na maelewano ya pamoja. Kinyume na hapo mnaweza mkawa mnajichelewesha tu na mwisho wa siku msifikie yale malengo, mtu akaondoka akaja mwingine, mkaona matatizo ni yale yale.
Oh, was.
Kwa sababu kuna mtu mmoja nimemsikia anazungumza anasema kwa mfano mishahara ya baadhi ya sekta ya watumishi haijawahi kupandishwa toka enzi za Mwai Kibaki. Kwa hiyo maana yake ni kwamba toka Kibaki ametoka alikuwepo Uhuru, amemaliza, amekuja Ruto ndo ana miaka hiyo miwili, sio? So sometimes these problems zimekuwepo kwa muda mrefu, na yeye amesema hapo kwamba I think ana admit sasa kama a leader kwamba wamefeli kufanya reforms, na nakubaliana na Smaa kwamba viongozi waache tabia ya kufanya mabadilisho kwa kuwekewa mbinyo, yani mpaka wananchi waonyeshe jazba ya mwisho ya kwamba we will burn down the country, wewe kiongozi ndo unawasikiliza. Kwa nini usiwasikilize wananchi? Na mna vyombo vya intelijensia, mna what are you, yani sasa mna, kwa sababu mimi naamini kama mna vyombo lazima vifuatilie well-being za watu, vifuatilie mahospitali watu wanapewa huduma kwa namna gani, vifuatilie barabara au bajeti za serikali zinazotengwa zinafanya kazi ambayo inatakiwa. If kama hamfanyi hivyo hivyo vyombo vifanye hiyo kazi, sasa what's the point ya kuwalipa mishahara ya watu? Kwa maana yake tunaendelea kufanya misuse. Na nchi za Kiafrika hili ndo tatizo kubwa. Yani nakumbuka yule rais wa is it Gabon, Omar, is it Bongo?
Bongo.
Bongo ametolewa, anaanza kuwaomba raia. Yaani wewe umekaa na raia kwa miaka mingi, karibu miaka 20 na kitu, hautekelezi matakwa ya raia. Imefika sehemu unaondolewa, unawaomba tena raia. Raia wakaanza kummoka, wakaanza kutengeneza tu clip, anaomba kwamba naombeni mtokeze mpinge hiki kilichofanyika. Lakini I can tell you
My friends, ile video yake.
my friends, sijui na wamemtengenezea mpaka wimbo. Kwa sababu sasa viongozi jamani, usisubiri ifike sehemu wananchi watumie their last resort. Na last resort ya mwananchi kwenye baadhi ya nchi ni maandamano, Kwa nchi nyingine mapinduzi, kwa nchi nyingine chaguzi. Na chochote kitakachotokea hapo kinaweza kikaisababisha nchi kwenye mkwamo mkubwa. Tutekeleze matakwa ya watu, tupunguze matumizi mabaya, matumizi ya anasa. Yaani kuna muda mpaka unajiuliza hivi mtu anagombea uongozi. What? Nini maana ya uongozi? Unajua inabidi siku SNS ijadili hapa. Hivi uongozi hasa ni nini?
Nini?
Halafu kiongozi anatakiwa atake yeye, atumie nguvu zozote anazotaka kuwa kiongozi, au kiongozi tunatakiwa sisi ndio tuseme kwamba Sma, wewe ndio unatakiwa uwe kiongozi wetu. Yaani kwa sababu essence ya leadership sasa hivi imekuwa kama, yani uongozi ni kitu mimi nakung'ang'aniza kukuongoza.
Madaraka
Uongozi hautakiwi kuwa hivyo. Uongozi tunatakiwa sisi utuongoze kwa kuwa tunaona una credential, unastahili kutuongoza na unasimamia interest zetu.
Watu wanataka uongozi ili wawe matajiri, wanaamini kwamba
Sasa Afrika uongozi ni kujilimbikizia mali, uongozi ni kutengeneza utajiri lukuki, tunasema ile kutengeneza ukwasi kwa ajili ya wewe na familia yako, sio kuwahudumia
utajiri kwa na vitukuu
at the cost
vitukuu.
at the cost, yes.
ya raia wa kawaida.
Exactly. So mwisho wa siku rafiki zetu wa Kenya wametoa shule. Mimi naamini kiongozi yoyote Afrika, kilichotokea ANC Afrika Kusini tumepata shule. Kilichotokea Kenya hapa, I believe, natamani iwe hivyo, kwamba viongozi wa nchi nyingine za Afrika wamejifunza.
Pay attention.
Kama hawatajifunza kwenye hili, maana yake wanasema sikio la kufa sijui ndio wanasemaga alisikii dawa whatever, lakini I hope yatasikia dawa ili tu focus zaidi kwenye maendeleo na tuachane na hizi changamoto za kufanya maandamano na mavurugu na mavita ambayo hayaishi, ambayo yanazidi kuwafanya mataifa makubwa waendelee kutu exploit even further.
Yeah.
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 Okay.
Na tukiongelea labda hicho ushauri uliosema ni mzuri sana. Viongozi wetu wa Kiafrika tunatakiwa tuangalie kitu kimoja. Tunalalamika budget kwamba hatuwezi kujitosheleza budget mpaka tunaenda tunakopa hela, tunakopa mahela ya nje. Sasa lakini hizi budget zetu kupitia mabunge yetu tunaziongezea mzigo. Tunaona kama hili swala la kuwalipa wenza Kenya ambalo limepitishwa limeongelewa sana. Wewe tayari mwanaume unalipwa, let's say mwanaume au wewe mwanamke unalipwa, how come na mwenza wako alipwe? Why? Kwa nini alipwe?
Na sio ofisi ya kikatiba.
Na ndio kwa nini tunafanya marekebisho hawa wenza walipwe na wanalipwa pesa nyingi? Hizi pesa ndio hizi tozo, ndio hizi kodi wananchi wanazitafuta. Madhara yake sasa wananchi tunawakamua. Ndio ile nilikuwa nasema ng'ombe usipomlisha vizuri ukamkamua, maziwa yataisha, zitaanza kutoka damu. Kwa hiyo sasa inabidi sasa viongozi waangalie wasiziongezee mzigo bajeti. Haya vitu vingine they are not necessary. Alafu ukiangalia vinapitishwa humo humo mabungeni. Ina maana huu ndio usaliti sasa ambao DJ Sma alikuwa anausema, yani vinapitishwa humo humo, lakini at what expense? Hizo pesa ni za wananchi, kwa hiyo sio za kwao.
Sio za kwao.
Kwa hiyo mimi nadhani
Na kuweka hiyo straight watu waelewe. Kwa mfano, mbunge wa Kenya analipwa zaidi ya fedha za Kikenya 700,000, shilingi za Kenya 700,000.
Highest paid politicians in Africa kama sikosei.
Hii unazungumzia inakaribia milioni 16, sio eh?
70 hapo 10 okay.
Karibu milioni 16 nafikiri, kwenda kwenye milioni 16, 18, sina kwa hela ya Kikenya.
Kwa
Tanzania shillings.
muda gani?
Yani maana yake ni kwa mwezi.
Kwa mwezi milioni 16.
Exactly.
Hiyo ni malipo.
Malipo hayo.
Bado marupurupu manini
Nimeona nilikuwa naangalia, nimeona wamesema na allowance nyingine, lakini obviously kunaweza kukawa kuna posho nyingine, I don't know. Lakini nimeona, lakini mimi napiga hesabu ya ndogo. Ndogo sana. Je, mwalimu wa shule ya msingi ambaye anawafundisha watoto kila siku kwa siku 5, lakini mwaka mzima, ambaye ana leave ya siku 28 tu. Yaani siku 28 tu kwenye mwaka ndo hayupo kazini. Kima chake cha mshahara ni shilingi ngapi anayeanza cha chini? Kwa nchi zetu tunafahamu unaweza kukuta haivuki hata yani haifiki milioni 1, inacheza kwenye 600,000 7 hapo 8.
daktari milioni 1 ni private school hizo.
You understand? So point ya msingi ni nini? Ni kwamba kuna watu wanafanya kazi kubwa ya kutoa ujinga. Unajua wenzetu, nilisikia huko nchi za wenzetu kwamba mwalimu wa shule, let's say ya msingi au anayefundisha watoto, analipwa fedha nyingi sana kuliko hata mbunge. Lakini sisi mwalimu ambaye anatoa ujinga Kwa wanafunzi Afrika hiyo.
Uturuki huko.
Analipwa hela ndogo kuliko mwanasiasa ambaye kazi yake kubwa, sehemu kubwa ni kudanganya tu, yani ni kutoa ahadi za uongo na kuto kutekeleza kile anachokiahidi. Lakini yeye ndo anaishi maisha ya kifahari kuliko mtu ambaye, kwa sababu hata sisi tulishakubaliana kama taifa, kwa mfano, I think hawa ni maadui kwenye nchi nyingi za Afrika: ujinga, umaskini na maradhi. Ukiangalia haya matatizo ndo yanatufanya tuwe stagnant kwenye maendeleo. Kwa hiyo nchi zote za Afrika tuna hiyo shida. Sasa tunapo fight na adui ujinga kwa mfano, yani where do you start? Unapambana na ujinga ili mtu aelimike. Investment yako kubwa unaiweka wapi? Unaiweka kwa mwanasiasa ambaye hayupo kwenye vita, kwenye nini, kwenye front line ya huku, kwenye mapambano ya mstari wa mbele ya kumtoa kwanza adui ujinga.
Frontline
Ukimtoa adui ujinga, anasaidia pia kupambana na umaskini. Umaskini na elimu kwa pamoja vinaondoka, na maradhi pia yanaondoka kwa sehemu fulani. So priority zetu ziko wapi? So mishahara kama hivyo, nimeona wamesema kwamba kwenye bajeti hii ambayo imekataliwa, mshahara au malipo ya ofisi ya First Lady, yule wa kwanza Mama Ngina, huyu wa Ruto ambaye wa sasa hivi, pamoja na wa Deputy President, ya Mama Ruto imetriple, yani imeongezeka kwa zaidi ya asilimia 17 point something, ambayo inapelekea kwa mwaka iwe ni milioni karibu 700 za Kikenya. Milioni 700 ni bilioni ngapi za Kitanzania?
ya mara 20 tu hivi.
I think it's beyond one bilioni sijui ngapi. Sina hesabu nzuri. Wewe unafahamu, unaweza ukatuangalia kwenye converter huko online. Lakini point yetu tunayozungumzia hapa ni nini? Siasa imekuwa ikinasibishwa na anasa na kujilimbikizia vitu. Ndio siasa yetu ya Afrika ilivyo. Sijabahatika sana kuona nchi zilizoendelea wenzetu kukiwa kuna tatizo kubwa la watu kujilimbikizia limbikizia. Wenzetu kule uongozi umekuwa tu ni kama social status pamoja na yani ni heshima ya kisiasa na career. Lakini sisi huku siasa inageuzwa kuwa ni mtaji wa kutengeneza ukwasi na utajiri.
Bilioni 15.
Bilioni 15.
Bilioni
Bilioni 15.
Bilioni 15. Kwa hiyo manake hiyo ndio budget ya First Lady. Huyo tu, achana na wa makamu wa rais, achana na yule wa permanent secretary, yule wanasema katibu wa baraza, achana na. Kwa maana yake ukiwajumlisha hawa wote, wananchi wanajiuliza swali, possibly ni zaidi ya bilioni 25 au 30 zinawahudumia hawa watu tu vichwa kama vitatu hivi. Yani na sio political positions, yani sio nafasi za kikatiba ambazo kwa msingi huo serikali inawajibika kuzilipia. Yani sio watumishi wa umma kwa kifupi. Sasa unawezaje kuichepusha zaidi ya bilioni 30 kwenda huko? And yet unasema nchi ina changamoto ya makusanyo, nchi ina changamoto ya madeni. Pia kingine hiki hiyo ndugu yangu huwa anakiongea sana, nimeona Wakenya nao wanakijadili sana.
and yet
Haya madeni haya yanayotamkwa kwamba tunadaiwa ni yapi na ni nani anadai na anadai kiasi gani na ilikopa kwa terms zipi? Wananchi wanataka kujua. Na Wakenya moja ya condition wameisema, wanasema tunataka tujue huyo ambaye tunamlipa zaidi ya 70% ya revenue zetu ni nani na alitukopesha nini na lini na imetumika wapi, sehemu ambako watu walizila hizo fedha, nani amekuwa held responsible?
nani na imetumika wapi?
Kwa hiyo maana yake kama hakuna watu kuwajibishwa au kuwajibika, tuna uhakika gani na kile kinachoendelea kukusanywa kwamba kitafanya kazi sahihi? Kwa hiyo wanataka pia kuwe kuna transparency. Mikopo na misaada ambayo imekopwa, hasa mikopo hiyo ambayo wanailipa, wananchi wanataka kufahamu. Na I don't understand kwa nini. Of course najua wazungu kwa nini huwa wana tabia ya kuweka, kwa mimi kama mwanasheria I understand huwa wanaweka vipengele vya non-disclosure na confidentiality, na mna saini kabisa kwamba mkataba huu baina ya labda ya serikali pamoja na hiyo na hao wakopeshaji hautawekwa hadharani, na kitendo cha kuwekwa hadharani utakuwa umekiuka masharti ya ule mkataba.
Non-disclosure. But why?
Kwa hiyo yule upande wa pili atatreat ule mkataba umevunjwa na atakuwa ana haki ya kutake appropriate steps. Sasa ukiridhia sheria ya mkataba ilivyo, mkataba ni sheria baina ya pande husika. Yaani mimi na wewe Sky hapa tukiingia mkataba, manake ni kwamba ni sheria yetu tumeitengeneza, kwa hiyo tunakuwa bound na ile sheria.
Wote wawili mmeridhia.
Exactly, tumeridhia. Kwa hiyo kabla hujasaini ulisoma ukaona. Sasa Whether uliwekewa pressure za kiuchumi, hizo ni za kwako wewe, kwa sababu wewe ndio mwenye shida. Mimi nachotaka usaini hapa, na hawataki hiyo mikataba iwe wazi, kwa sababu inawezekana wanaamini kwamba kuna baadhi ya vipengele vikionekana vitaamsha hisia hasi kwa wananchi, na wananchi wataanza kuwa na taswira hasi na mbaya dhidi ya zile taasisi pamoja na serikali zao. But for how long are we gonna play this game? Yani ni kwa muda gani sasa Afrika itaendelea kuingia kwenye hizi traps? Kwa hiyo inabidi ufike sehemu na sisi wananchi tukubali. Ndio maana mimi siku ile nilisema na narudia, viongozi tafadhali, matatizo haya tusiyachukulie ya kwetu. Mimi kama nimeingia ofisini nimekuta kuna changamoto na kazi yangu ni kulead, wakati mwingine ni vizuri ukapata mawazo na mkafanya maamuzi collectively kama nchi. Zipo nchi na zipo nyakati nchi zetu zilishai kupitia wakati mgumu na viongozi waliwashirikisha wananchi kwenye maamuzi magumu na nchi zilivuka. Lakini unapotaka kuamua uyasolve wewe mwenyewe peke yako, ukiamini matatizo ni ya kwako na mafanikio ya nchi yatakuwa ni ya kwako mwenyewe, unaondoa ile public ownership ya yale matatizo. Na ndio maana wananchi wanakuwa kwani wewe ulivyoenda kukopa ulituuliza? Hayo ni ya kwako, hayo masharti mabovu ulioingia ni ya wewe. Ndio maana viongozi unakuta wanawajibishwa na wananchi wanaona viongozi wetu wa Afrika ni kama hawafanyi vile ambavyo wananchi wanatazamia na kwa kuzingatia misingi ya uzalendo.
Okay. Kuna cha kuongeza kabla tujahama kumalizia?
Kidogo tu. Kwanza kwa nilivyomsikia Ruto alitaja makundi zaidi ya 100. Na alitaja baadhi ya majina akasema watu wa vyuoni, watu wa maaskari, sio watu wa nani nani nani. Kwa hiyo ile alichokuwa anasema Henry, nadhani alikuwa anataka inclusivity ya takriban kila mtu apate nafasi ya kuwakilishwa. Ila kaongea kitu muhimu sana, isije inabidi wanaoandamana wawe na goals pamoja, kwa sababu wasipokuwa na hiyo kuna very big position, kuna very big possibility ikatoa fursa watu kuya hijack haya maandamano na kuingiza sera zao binafsi na kusababisha madhara ambayo by the time wanakuja kushtuka wa Kenya it's already too late.
Ajenda zao.
Kama ilivyokuwa kwa Gaddafi. Leo hii ukiuliza watu wa Libya, mnajuta, je, ni bora msingemvamia? Watakwambia lau tungejua tusingemvamia. Bashar al-Assad, and naomba nirudie kama alivyosema Henry, sisemi wale walikuwa ni viongozi wazuri au wabaya, lakini wakati walipokuwepo na baada ya wao kuwepo hali ni tofauti. So pia wanatakiwa wajue na wawe very smart kudetect kama kuna mtu anataka kuingiza ajenda yake ya siri through hii, washtukie. Na cha mwisho nimalizie, kama mikopo, nadhani ni sheria kama sio ya Kenya au ya wapi, kwamba mkopo wote unaochukuliwa ni kwa ajili ya masuala ya kimaendeleo. Hiyo ni sheria ya katika nchi moja ya nchi zetu za East Africa hapa, ni maendeleo. Kama ni kwa ajili ya maendeleo ya nchi, kwa nini kuwe kuna non-disclosure? Unajua ni kitu ambacho kiko very simple. Umechukua kwa sababu ya kutujengea barabara, umechukua kwa sababu ya kujengea hospitali, kwa nini kuwe kuna makubaliano ya siri? Yaani kunatakiwa kwamba unless nasema ni kitu cha national security, mambo ya kiusalama, mikopo yote inatakiwa sheria na katiba zipitishe, na hata Wakenya wakiweza kupitisha katika hii kwamba mikopo yote inachukuliwa from this point forward, kusiwe kuna NDA ya aina yoyote, kwa sababu wao ndo wanaowalipa, and itasaidia sana kupunguza hiyo
And simple option ni kwamba mkataba wowote uende ukajadiliwe bungeni. Ukishasema hivyo tu manake umeshaufanya, umekuwa kwenye public domain, kwa sababu bunge likijadili si litajadili kwa, yani maana document itakuwa made available kwa wabunge. Kwa it's easier for the public to be involved as well. Sio kwamba ni lazima kila mwananchi mshee watu milioni 60 kila mtu atoe maoni yake, no.
Na lakini pia mabunge inabidi yabadilishe mifumo. Sasa hivi dunia imeendelea, pangeweza kama unavyosema kwamba transparency and accountability, raia wao wana haki ya kuchagua baadhi ya vitu. Kwa nini? Inaweza ikatengenezwa application tu, mtu ukiwa una criteria fulani unaweza ukachangia, labda una namba yako ya NIDA, ile namba ya NIDA tu ikiingia, ukiweka mfumo, una uwezo wa kutoa maoni yako wewe, unataka kipite au kisipite. Sio tu kuwa kuna yanafanyika maamuzi watu mimi naamini vitu vingi sana vinapitishwa watu hawakubali. Pia kwa sababu umeongelea mikopo, sometimes ilikuwa inafikia hatua viongozi hawana namna.
Hii sitoingia sana deep, itakuwa ni topic kubwa. Hana namna, anataka anaangalia kwamba mimi nitafanyaje ili mambo yangu yaende. Ngoja nichukue tu, as long as serikali itarun, umeona, hao wanaobaki wenyewe watajua madhara yake. Sasa ndo kama hichi ndo kitu yani kimetokea sana. Kiongozi huyo anachukua, akishachukua baadaye sasa ndo mnakuja kuona mbona kuna huu uozo ulifanyika, hii mikataba ilisainiwa sainiwaje? Kwa kipindi kile alikuwa na uhitaji na fungu lile, alikuwa na uhitaji na zile fedha ili mambo yake yaweze kwenda, aweze kurun serikali, aweze kurun hivi, akaamua kuchukua shortcut, ambayo hiyo shortcut baadaye inakuja inaumiza wengine. Kwa hiyo mi nadhani panatakiwa pawe pana transparency, ambayo transparency, sifa zile za utawala bora, good governance, ni transparency, accountability na nyingine, lakini transparency inatakiwa uwazi uwepo, yaani wananchi wapewe nafasi ya wao kujiamulia, wawe wana nafasi yao. Nadhani itakuwa imekaa safi sana ikiwa hivyo.
Na swali kwa Henry, hivi kisheria inapotolewa hukumu ya kesi ile inakuwa ni public record, mtu yoyote unaweza ukaomba na ukapewa, si ndio?
Exactly. Na in fact kwa mfano kwa sasa hivi kesi ikishafanyiwa maamuzi inakuwa ile hukumu inakuwa hamna hukumu ambayo ni ya siri, eti kwamba mahakama imeamua hivi lakini hukumu ni siri. Judgment yoyote ya mahakama yoyote inakuwa ni public document available for reference. Kwa hiyo manake mwandishi wa habari akitaka aipate, upande wa pili wa kesi, scholar, any citizen akitaka kwa sababu ya kuelewa afahamu kwamba bwana, kwa kuna kesi hii. Haturuhusiwi kujadili tu shauri lilikuwa liko mahakamani linaendelea kusikilizwa. At a certain point, Sky, unafahamu kwenye journalism, umesoma media law, you understand kuna namna ya kureport proceedings ambazo zinaendelea kwenye mahakama ili kuto kuingilia na kuharibu kesi. So vitu kama hivyo. So any document ambayo inatoka hiyo inakuwa ni available for public consumption kwa ajili ya scrutiny na nini. Kwa hiyo iko hivyo kwenye hukumu.
My point was, kama ilivyo hivyo hukumu ya mahakama is open for the public, na hii mikataba inatakiwa iwe open for public. Kuwe kuna National Archive ambayo rekodi ziko pale, raia yeyote muda wowote unaweza ukaingia kuenda kujisomea.
Kwenda kujisomea pale na kuangalia.
Mimi sioni sababu ya kwa nini iwe siri, na ninakwambia itaondoa asilimia kubwa sana ya mikataba mibovu, itaondoa asilimia kubwa sana ya ufisadi iwapo itabaki kuwa public. Na narudia tena, kuna baadhi ya vitu ambavyo ni vya national security, hivyo tunaviunga mkono viwe vya siri, but the rest, kwa sababu ikiwa open watu wakachangia na wakatoa maoni yao, inapelekea pia serikali wanawaweka in check, inawabana kiasi fulani baadhi ya mambo, kuto kufanya vitu kwa sababu wanasema watu hawajui and we won't be held accountable. Bungeni inaweza ikajadiliwa. Bungeni kuna baadhi ya wabunge ambao ni watu sahihi, kuna wengine ambao sio sahihi, na kila mtu ana maslahi yake. Kwa hiyo wanaweza wakataka kupitisha kitu ambacho sio sahihi, lakini ikiwa open, mtu yoyote akaweza kuipitia, nadhani itasaidia sana.
Japokuwa Ali ameongea point kubwa sana. Unajua changamoto ya mfumo wa demokrasia. Umechambua kuhusu demokrasi. Moja ya changamoto ni kwamba representation yake inafanyika kupitia political parties, yani kupitia vyama vya kisiasa. Kwa hiyo mfumo wa kiuongozi kwenye masuala kwenye mfumo wa kidemokrasia unapita kwenye
Sera ya
sera za vyama vya siasa na mtu kuwa mwanachama wa chama cha siasa. Na unapokuwa mwanachama wa chama cha siasa ndio inakupa wewe, yani kwa mfano leo Joe Biden au Trump anagombea pale, platform aliyoipata anatoka kwenye chama fulani. Leo hii mwanasiasa ambaye yupo huku wananchi wamemchagua, lakini waliletewa na chama, si ndio? Waliletewa na chama.
na chama,
Na hii iko kwenye vyama vyote, vyama tawala na vyama vya upinzani all over Africa nafikiri na duniani pengine. Kwa hiyo sasa ukiangalia where is, yani kuna uhuru upi? Yani where do mbunge ana draw wapi the line ya tofauti ya maslahi ya wapiga kura wake na maslahi ya chama chake, hasa ukiangalia namna mfumo wa kidemokrasia na vyama vya siasa unavyofanya kazi.
the line.
Kuna mbunge mmoja nimemsikia anazungumza Kenya kwamba mimi nimeunga mkono, si ndio? For me he made sense. Akasema Kwenye bajeti hii kuna maslahi ya majimbo na sehemu sehemu. Yaani kwa mfano mimi unaweza kukuta kwenye jimbo langu wananchi wanateseka sana na barabara mbovu, labda ziko tatu. So serikali nimeishawishi kwenye ile budget wameweka labda wametenga fedha kwa ajili ya zile barabara kwenye jimbo langu.
Kwa ajili ya jimbo langu.
Kwa hiyo mimi ninavyosema nimeuafiki huu mswada ni kwa sababu naangalia interest za wale wapiga kura wangu pale ambao nimeshawaambia toka naomba kura kwamba make sure na fight hizi barabara au hospitali nizijengwe. Kwa hiyo wakati mwingine naweza nikawa persecuted kwamba wewe umeunga mkono hoja zile zote mbovu, lakini kumbe niliunga mkono because wapiga kura wangu mimi walikuwa covered pale. You understand? Sasa at what point tunachora mstari wa maslahi ya mtu kwenye jimbo lake na eneo lake, siasa za kitaifa tunaposema kwenye national interest, what is the issue of national interest? Kipi ni kitu cha pale pale chini ambako hii shida anayekaa Mikocheni haipati, au anayekaa Nakuru haipati, anayekaa Nairobi anaipata, na mimi niko Nairobi.
Kitaifa.
Kwa hiyo napoongelea hapa pia kuna interest za wa Nairobi ambao ndio wamenipa platform hata ya kuja hapa kwenye hii National Assembly ambao ni bunge la kitaifa. So kutokana na huu mfumo, kuna wakati wanasiasa wanalazimika kucompromise misimamo yao, wanalazimika kucompromise baadhi ya mambo kwa sababu kuna reprisal, fear of reprisal wanasema. Yani kwamba okay, mimi nikiamua kusimama leo, na mifano ipo, nikaamua kupinga jambo fulani kwa sababu naona halina maslahi, lakini kwenye chama, msimamo wa chama wa pamoja, collective decision ni kwamba tunakwenda na hili jambo. Je, baada ya mimi kuamua kwenda against na chama ambacho ndo kimenipa ukada na tiketi ya kugombea, maisha yangu ya kisiasa yatakuwaje? Kwa hiyo unakuta mtu anaamua kucompromise kwenye mambo ya msingi ya wananchi kwa sababu pia analinda interest zake za kisiasa na nafasi yake. So who do we really serve? At some point hili ni swali critical kwamba huyu kiongozi hasa ni kiongozi wa nani? Anawajibika kwa nani? Ukidig deep unaweza ukaja kugundua hawajibiki kwa wale ambao ndio wamempa dhamana ya kumchagua. Anawajibika kwa mfumo mwingine ambao uko powerful na ambao unaweza pia kumuondoa anytime. So it is a reality check kwa mfumo wa siasa ambao tunaendelea kuwa nao na reality, kwa sababu huu ni uhalisia ukiamua kwenda ndani, lakini ukiangalia huku juu juu utajidanganya tu.
Yes.
Viwe vya vipinzani, narudia, tumeshaona Ruto alishawahi kufanya kazi na Raila Odinga wakiwa ODM, walishirikiana kweli kweli, baadaye wametengana, Ruto akaenda akawa na Kenyatta. Kenyatta amekwenda baadaye, Kenyatta ametofautiana na Ruto, ameunda kuna hii Kenya Kwanza na and then tuna UDA sijui na vitu kama hivyo, na baadaye Azimio and all stuff like that.
Azimio.
Sasa at the end of the day hawa wanasiasa hawa ambao wako kwenye umoja, let's say wako UDA au wale ambao wako Azimio, wanawajibika hasa kwa nani? Kwa mfano, mbunge ambaye yuko Azimio kwa Raila akiona kuna jambo zuri limefanyika chini ya serikali ya Ruto, anaruhusiwa, yani kwa mfumo wa demokrasia zetu zile, anaruhusiwa kusema, kupongeza, kusifia na kuunga mkono. Sio Kenya tu.
Taonekana msaliti.
Kwa hiyo tuna mfumo wa kisiasa ambao bahati mbaya sana ndo huo huo upo, yani hatuna alternative. Of course kwenye nchi nyingine wanajaribu kuweka independent candidate, lakini kwa sababu hawa wagombea huru, yani bahati mbaya hii mifumo ya vyama imekuwa na nguvu sana.
Nataka niseme hivyo hivyo.
Kwa hiyo hata hawa wagombea huru na binafsi hawa tunawaita bado hawajaonekana kukubalia na kupokelewa. Lakini at least hawa wangekuwepo, mimi navyoona ingekuwa rahisi, kwa sababu kuna direct accountability. Haofii ndafukuzwa sijui na chama, sijui ndaenda kinyume na umoja wetu, sijui na nini. Yeye anajua kabisa mimi wanakaniadhibu ni wananchi. Kwa hiyo pengine it is a reality check kwa nchi za Kiafrika kuanza kuangalia pia kama kweli mfumo wa kidemokrasia tunaoutumia ambao tumeutoa Western kweli unafanya kazi kwenye context yetu, or else tupime tu tuone what can we do alternatively na kuona tunakwenda vipi kama bara.
Na ndio ilicho hiyo mgombea huru ndio iliyozaa rais wa Senegal. Yes.
Yeah. Maana
Huyu wa sasa hivi
Wa sasa hivi, yes, ni mgombea.
chama chao kilikatazwa kugombea.
Na actually alitoka wiki moja tu kabla jela.
Yeah.
Alitoka jela na akaenda Na
Yeye na waziri mkuu wake.
yes.
Yeah. Sawa.
Okay.
Sawa. So tumezungumza mengi, of course mambo ni mengi ya kuyazungumza, hatuwezi kuyamaliza yote, lakini bila shaka umejifunza mengi, na leo Henry ametusaidia sana kwenye upande wa sheria, au sio?
Sana.
Kwa hiyo kama ulikuwa na maswali kuhusiana na dilema za kisheria za kile ambacho Rais Ruto alikifanya, basi ujue kwamba sio jambo rahisi tu la kuliacha kama ambavyo wengi wanawishi. Lakini pia kwa toni ya rais mwenyewe amesema nchi hii ni yetu, itabadilika, I promise you, msiwe na wasiwasi. So he got you. Na Sma amesema mwache kwanza, kwa sababu atakuwa na hii ni version ya Ruto nzuri zaidi, kwa sababu amepigwa na reality check, hatakuwa kama alivyokuwa awali. Asante sana kwa kuwa nasi kwenye GPS hii. Of course kuna mada nyingine tena kubwa inakuja, lakini kwa hii tuseme asante kwa kuwa nasi. Kama umetusikiliza hadi mwisho, basi wewe ni MVS, ni mtu muhimu sana kwetu. Sma, Henry pamoja na Ali, hadi tukutane kwenye episode nyingine.
Get in the know, come on and get the